Naam, assalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Azam Television, Azam Sports 2. Karibuni tena katika kipindi chenu cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Tunakuwa na awamu mbili za kipindi. Awamu ya kwanza tukiwa na gwiji ama mchezaji au mwanamichezo aliyewika kuvuma katika anga za kimichezo hapa nchini kuanzia muongo mmoja uliopita kurudi nyuma huko. Na asubuhi hii ya leo Novemba 25 mwaka 2018 tutakuwa na kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Mohamed Adolf Mohamed almaruf Mohamed Rishard Mohamed almaruf Adolf kwa jina la utani, jina la mpira wakati huo alipachikwa. Atatuambia ni wakati gani akiwa katika kikosi cha vijana cha Yanga ama Pan Africa baadaye. Baada ya hapo katika awamu ya pili tutaungana na wachambuzi kwa ajili ya kupitia mijadala mbalimbali iliyoibuka katika anga za kimichezo juma hili. Mohamed Adolf, salamu alaikum bwana.
Alaikum salam.
Karibu Azam Sports 2.
Shukran.
Sisi ni soka, hapa ni nyumbani kwa soka. Naam, habari za siku kaka?
Nzuri.
Mambo yanaendaje kwa ujumla, familia na nini?
Alhamdulillah, salam.
Pani Afrika ipo?
Pani ipo.
Naambiwa wewe ndo pani damu kati ya pani wote.
Wote sisi ni pani. Watu wote ambao
Lakini hata pale Pani Afrika wanasema mwenye pani yake ni Mohamed Adolf.
na miongoni mwa watu wa pani.
Naam. Ni kukate kauli kidogo. Najua ni tunapokaa tunazungumza hapa, kwa mimi nayekufahamu labda na watu wa karibu lako wanaokufahamu inakuwa vyema kwamba wanakufahamu, lakini walio wengi kizazi cha sasa hivi hawakufahamu wewe ni nani, kwa sababu ulicheza mpira miaka mingi iliyopita. Itakuwa vizuri Mohamed Adolf ukianza kwa kutupa japo historia yako kwa kifupi tu mpaka ulipokuja kustafu mpira, then tuanzie hapo ili kukutambulisha kwa wanaokutazama wakujue wewe ni nani. Karibu.
Mimi naitwa Mohamed Rishard Adolf. Na ile Adolf ni jina ambalo limekuwa jina ambalo kila mtu analifahamu. Manake hata wazazi wangu wananiita Adolf, bali na marafiki zangu na watu wanaonijua hivyo. Lakini jina langu haswa mimi ni Mohamed Rishard Adolf. Nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1957, Princess Margaret Hospital, Muhimbili sasa hivi. Nimezaliwa hapa Dar es Salaam na nilikuwa naishi kwenye mitaa ya Kariakoo. Wazazi wangu ni walikuwa naishi mitaa ya Kariakoo. Sasa mitaa ya Kariakoo kulikuwa na klabu nyingi za mchezo wa mpira. Ukitoa klabu kubwa kama vile Cosmo, Simba na Sunderland na Yanga, pia kulikuwa na Young Boys, Newport, Dundee, Newcastle na timu nyingine nyingi tu ambazo zilikuwepo. Sasa kulikuwa na timu za rika tofauti. Kulikuwa na rika la juu zaidi, katikati na la chini zaidi. Sasa uzuri wake ni kwamba kwetu sisi kitu rahisi na mambo rahisi zaidi yalikuwa ni mchezo wa mpira, kwa sababu mtaa ambao nilikuwa nakaa mimi unaitwa mtaa wa Simba. Mtaa wa Simba manake ni mtaa wa mwisho kabla ya mtaa wa Jangwani kuanza kwenda Jangwani, ambako ndio kulikuwa na viwanja vya mpira wakati huo. Sasa muda mwingi sisi tulikuwa tunapenda kucheza mpira aidha mtaani au ukigeuka tu mtaa mwingine, manake uko kwenye viwanja vya mpira.
Jangwani.
Na kule kwenye viwanja vya mpira vya Jangwani kulikuwa na timu nyingi sana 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 za mpira za viwango hivyo tofauti. Yaani kulikuwa na timu za katikati, kulikuwa na timu za chini kabisa na kulikuwa na timu kubwa. Na pia Yanga na Simba na Cosmo ambazo ndio zilikuwa kubwa, na wao pia walikuwa viwanja vyao viko Jangwani.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na bahati ya kuona wachezaji wa mpira. Tulikuwa tuna bahati ya kuona mpira na tulikuwa tuna bahati ya watoto wengi wa mitaa hiyo ambao tumekuwa sisi, kila mtu alikuwa anapenda timu anayoipenda na alikuwa na fursa ya kujifunza kwa kuona. Na kama kuna mtu unampenda, kama kuna watu unawapenda, kama kuna unapenda timu fulani mpira nini, moja kwa moja unapata fursa ya kuwa pamoja na zile timu ambazo tunazipenda.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulishawishika kwa njia nyingi tu kupenda mpira, na kwa kweli tulikuwa tunapenda sana mchezo wa mpira.
Naam. Jina lako lilianza kusikika katika klabu ya Yanga. Ulifikaje hapa Yanga?
Mimi nilikuwa nakaa kwenye mtaa ya Jangwani kama ambavyo nimesema.
Ndio, ndio.
Kwenye mtaa wetu kulikuwa na klabu ya watoto. Hiyo klabu ya watoto ilikuwa inaitwa Scotland.
Scotland.
Ilikuwa na wachezaji mahiri sana. Ilikuwa na wachezaji wengi wazuri.
Ndio.
Kina Iliasa, Marehemu Kaikai, Marehemu Mtetwa na Hassan Sharif, wengi tu. Yani ilikuwa ni timu nzuri sana ya watoto ambayo ilikuwa iko kwenye mitaa ya Mzizima. Sasa kwenye hiyo timu mimi ndo nilikuwa nacheza. Ndio timu yangu ya kwanza kucheza kwenye timu za watoto. Baadaye mwaka 71, yani mwaka 70, Yanga wakaleta coach kutoka Romania anaitwa Professor Victor Stanculescu.
Profesa Victor alipokuja Dar es Salaam, Tanzania, akaanzisha timu ya watoto wa Yanga. Alivyoanzisha timu ya watoto wa Yanga, akawa anashawishi na anajaribu kutafuta wachezaji ambao watafanya timu ambayo yeye alikuwa ameamua kutaka kuiunda. Sasa mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameenda kujaribu bahati kwa Profesa Victor. Ilikuwa ukifika pale unapata time ya kuonyesha kama unaweza kucheza nini nini. Basi kulikuwa na mipira ya plastic, mipira fulani ya plastic ya kujaza. Unapewa ule mpira, unafanya juggling, unafanya hivi, anakwambia kitu gani cha kufanya. Alikuwa na wasaidizi wake, mmoja anaitwa Mzee Fideli na mwingine anaitwa Mpepo na mwingine anaitwa Baba Kwala.
Walikuwa wazawa Kwala namfahamu na mimi nimemkuta pale.
Wazawa, unamkumbuka Baba Kwala? Hao walikuwa wazawa. Sasa wale walikuwa wanamsaidia yule mzungu, lakini yule mzungu mwenyewe ndio alikuwa anasema huyu namhitaji, huyu namhitaji, huyu nahitaji. Tulikuwa watoto wengi sana, wengi sana, na watoto ambao walikuwa wanatoka maeneo mengi sana. Nakumbuka kuna watoto wengine kama kina Babu Jogi, kina Almas Kapiteni, kina Marehemu Robert Remamu wametoka Chang'ombe Avengers. Wengine wametoka Kigamboni, wengine wametoka wapi, kina Ramazan Dau hao na grupu yao walikuwa wametokea Magomeni. Yaani watoto wengi walikuwa kila mmoja ametoka hapa. Sasa tulivyofika pale tukawa kila siku tunaendelea, lakini kila siku anaendelea kutuchuja. Unaona, kulingana na yeye anavyotaka. Sasa tukawa tumekaa kwenye hiyo club, tumefanya mazoezi mpaka akafika mahali akawa amechagua wachezaji kama 42 hivi. Wachezaji wale 42 kulikuwa na timu mbili, 21 wa mwanzo na 21 wa pili. Unaona? Sasa kwa bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye wale 21 wa mwanzo. Kulikuwa na jina la utani kwa sababu kulikuwa na timu zinakuja hapa Tanzania wakati ule nyingi tu kucheza. Kulikuwa na timu inaitwa Fluminense na kulikuwa na timu inaitwa Aston Villa. No? Aston Villa ni ile timu ya pili, Fluminense ni ile timu ya mwanzo ya hao watu 21. Kwa hiyo mimi nilikuwa Fluminense kwenye wale watu wa Fluminense.
Ya Brazil hiyo.
Ya, sasa kwenye hao watu kulikuwa na kina Pondamali, Mkweche, Godiani, Tostao, wale wote ambao baadaye
Godian Mapango.
tulikuja kucheza Pan. Sasa huo ndo mwanzo wangu na ndio mwanzo wa safari yangu ya kuja kuwa mchezaji mpira. Nilikuwa napenda mpira tangu zamani. Nilikuwa nacheza kwenye hiyo timu ya watoto Scotland, nikahamia kwenye timu ya watoto wa Yanga. Bahati nzuri nikafanikiwa kupita kwenye hivyo vikwazo ambavyo vipo mpaka nikafika mahali, nikafika kwenye timu ya watoto wa Yanga, na ilipokamilika sasa kuwa timu ambayo inatambulika na viongozi wa Yanga, na Yanga wenyewe wakaamua kuchukua hiyo timu kama timu yao ambayo wanaitayarisha kuwa timu kubwa, na mimi bahati nzuri nilikuwepo kwenye hiyo timu.
Kuna baadhi ya wachezaji mapema tu walipandishwa timu ya wakubwa kabla ule mgogoro ulioigawa Yanga. Ulikuwa miongoni mwao?
Mimi bahati nzuri sijacheza timu B ya Yanga. Mimi nimecheza kutoka watoto wa Yanga, Yanga kubwa.
Ndio, ndio.
Yaani katika wale ambao walipandishwa, mimi na Tostao na Mkweche, Kasim Manara na Pondamali. Sasa kwa bahati nzuri watatu ambao walifanikiwa kwenda na timu Romania. Hiyo ndio mara ya kwanza yani tunaanza kwenda yani. Ni mimi, Mkweche na Tostao. Yani ndio ambao tulipandishwa, yani hatukucheza sisi Yanga B. Mimi sijacheza Yanga B. Nimecheza na Kasim pia hakucheza Yanga B.
Na Kasim? Kwa mlikuwa wewe, Kasim Manara, Pondamali.
Tulikuwa watano. Kasim Manara, Pondamali, Mkweche, Tostao na mimi. Yani hatukucheza Yanga B.
Ndio, ndio.
Moja kwa moja tumetoka kutoka kwenye timu ya watoto tumeingizwa kwenye timu kubwa.
Kutoka timu ya watoto moja timu ya wakubwa. Sawa sawa.
Unaona? Na kwa bahati nzuri sisi ndio wa kwanza kuchaguliwa kusafiri na timu kubwa. Na ndio wa kwanza pia kuanza kucheza kwenye timu kubwa kutoka kwenye timu ya watoto. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, nilikuwa napata mafanikio hayo.
Ndio, ndio.
Na mwaka 1973 sisi tulikuwa wa kwanza kuingia kwenye timu. Mimi nakumbuka mechi yangu ya mwanzo ya kucheza timu kubwa ya Yanga ilikuwa ni mwaka wa 73 kwenye mechi ya Yanga na Miembeni.
Yanga na Miembeni.
Yeah. Hiyo ndio mechi yangu mimi ya kwanza kucheza na timu kubwa.
Sawa sawa. Sawa. Maisha yalikuwaje wakati ule? Mlikuwa mnalipwa? Mlikuwa mnaishije?
No, tulikuwa tuna pale Yanga kwenyewe tulikuwa tunatunzwa. Kutunzwa kwake ni vipi? Ni kwamba wewe unajulikana kabisa kwamba huyu yuko kwenye timu ya watoto. Wazee ambao walikuwa wanapenda mpira walikuwa wanaipenda sana pia timu ya watoto, sababu nadhani walikuwa na fikra kwamba hawa baadaye watakuja kuwa wachezaji. Kwa hiyo zile huduma za siku zile za kitoto tulikuwa hatuna shida nazo. Kwa mfano, klabu ilikuwa inatununulia viatu. Huku Scotland mimi nilikuwa natoa mchango kununua viatu. Unaona? Na nilikuwa natafuta mwenyewe pesa za kununua jezi. Hakuna timu ambayo ilikuwa ina majezi ya timu zote zilizocheza World Cup mwaka 70 kama Scotland. Lakini jinsi tulivyokuwa tunapata ni kwamba tulikuwa tunatafuta hivyo vitu wenyewe na tulikuwa tunahangaika wenyewe kutafuta pesa za kununua hayo majezi.
Lakini sasa pale Yanga ilikuwa hakuna tatizo hilo. Sasa nilikuwa napata viatu, nilikuwa nanunuliwa viatu, nanunuliwa majezi, na wakati mwingine ukienda pale klabu ukikaa, wale wazee wanakuja kuulizeni kabisa, mko hapa mnafanya nini, mnasubiri nini, mnataka kufanya nini? Sasa siku zile ilikuwa sio rahisi kila siku kuenda Empire, sijui Avalon nini. Lakini hela ya kwenda Avalon na hela ya kwenda Empire nilikuwa sipati nayo shida, kwa sababu nilikuwa napata kutoka pale.
Kutoka wazee wa club.
Wazee walikuwa wanaenjoy kutuona, walikuwa wanaenjoy sana kututunza. Na kulikuwa na mwingine, sijui kama yupo, sijui kama amefariki, sijui habari zake mpaka sasa hivi. Mzee mmoja alikuwa anafanya kazi ofisi ya waziri mkuu, anaitwa John Kinyunyu. Huyo mzee huyo alikuwa na alikuwa na Coltina gani.
John Kinyunyu.
Huyo mzee alikuwa kila weekend lazima tutaenda either Bahari Beach au Kunduchi Beach that time, wakati ule, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tunatunzwa, yani afu kikubwa zaidi kuliko yote ambacho kwa kinafurahisha zaidi ni kile kitendo cha kuwa karibu na wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wewe unawapenda, wachezaji ambao unapenda kujifunza kutoka kwao. Sasa tulikuwa tuko karibu nao sana, kwa sababu na wenyewe kwa bahati nzuri walikuwa wanataka sisi pia tucheze mpira. Kwa hiyo walikuwa wanatusaidia sana kwenye hilo.
Zilikuwa zama tofauti sana, zama ambazo walikuwepo watu kwa ajili ya kuitumikia club, tofauti na sasa tunaona watu wanataka wachume kwenye club.
Kwa kweli ni kweli, ni kweli kabisa. Ukiangalia wale watu ambao walikuwa siku hizo hawakuwa na kipato kikubwa sana, lakini walikuwa na ushirikiano au walikuwa na njia bora za moyo na upendo wa kile kitu.
Moyo
Kwa hiyo walikuwa wanatuwezesha. Kusema kweli walikuwa wanaweza. Na kusema kweli matunzo ambayo tulikuwa tunapata sisi kama tuseme tunaitwa si watoto wa Yanga, timu ilikuwa inaitwa watoto wa Yanga, unaona? Yaani kusema kweli ni hizi academy ambazo sasa hivi wanataka zifanywe, sidhani kama inaweza kufikia hivyo. Kwa sababu kwanza hakuna mashindano sasa hivi ya hizi academy. Unaweza kusikia tu ziko tu, lakini hakuna mashindano yoyote ya timu za watoto. Lakini zamani kulikuwa na mashindano ya timu za watoto. Mara yangu ya kwanza mimi kucheza semifinal ilikuwa ni Scotland Cup. Scotland hao ambao nilikuwa nacheza walitoa kikombe. Kile kikombe walichotoa tukafanikiwa kuingia watoto wa Yanga na watoto wa Simba semifinal. Kwa hiyo watoto wa Yanga na watoto wa Simba tumecheza semifinal Karume. Watu walivyojaa Karume, wachezaji wa mpira wale wakubwa walivyojaa Karume. Yaani ni kama vile nilikuwa nacheza World Cup. Jinsi nilivyokuwa naona raha yani, unaona. Na kusema kweli ilikuwa inafundisha ushindani.
ni katika hiyo nusu fainali ya watoto wa Yanga na wa Simba. Nitajie japo wachezaji watano na wa Yanga na wa Simba mliokutana wakati huo.
Simba kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye nilikuwa nampenda sana mimi, alikuwa anacheza center half, alikuwa anafanya kazi immigration, anaitwa Hellman.
Herman,
Alikuwa mchezaji mzuri sana. Kulikuwa na Abbas Kuka.
Abbas Kuka,
Naona kulikuwa na George Kulagwa.
George Kulagwa, George Best,
Kulikuwa na mwingine anaitwa Mbwana. Naona kulikuwa na Raha Msigara.
Raha Msigara,
Raha Msigara, unaona? Yaani kulikuwa na Jumbe Shea.
Jumbe Sheha.
Yaani wachezaji walikuwepo, yaani walikuwa wachezaji wazuri.
Na upande wenu
Upande wetu sisi wote wale ambao walikuja kuwa pani, Konda Mali, Mkweche, Tostao, Kasimu, Seugendo.
Ponda Mali, Mkweche, Tostao, Kasim. Natamani ningekuwepo uwanjani kushuhudia hiyo mechi. Naam, mwisho wa siku ukatokea mgogoro mkubwa sana pale Yanga, ukaigawa timu.
Unaona?
Unakumbuka nini kuhusu mgogoro na uliwagusa vipi nyinyi?
Mgogoro kusema kweli wakati ule mimi nilikuwa mdogo sana.
Ndio
Na kweli nilikuwa kwenye timu, lakini mambo ya kufuatilia uongozi, mambo ya kufuatilia nini, mimi nilikuwa sijaanza bado kuyakariri, kuweza kuhifadhi hayo mambo. Lakini nakumbuka tu kulikuwa na tatizo limetokea kambini. Tatizo lile lilivyotokea kambini likagawa wachezaji. Kocha akawa hataki wachezaji fulani ambao ni Kakasande, Sembuli, Kapera, sijui na Boy, sijui na nani. Wachezaji wanne walitambwa walikuwa hawataki, unaona. Na wale wachezaji walikuwa ni vipenzi vya wanachama. Na Tambwe alikuwa na nguvu kwa sababu Tambwe alikuwa na kweli kabisa, alikuwa ni kocha ambaye amekuja na mabadiliko kabisa ya jinsi gani ya kuongoza timu. Mimi nasema alikuwa amekuja sahihi na ni mtu sahihi na alikuja kwa wakati sahihi. Unaona? Sasa kwa zile sheria ambazo alikuja nazo ni sheria ambazo kusema kweli kwanza zilikuwa ngeni. Kubadilisha ghafla hicho ndio kilikuwa tatizo. Unaona? Kubadilisha ghafla hicho ndio kilikuwa tatizo. Ndio ikagawa sasa. Mimi nakumbuka kwenye hayo. Hayo mengine nayasikia ya kwamba kulikuwa watu wanataka kujua pesa zilitumikaje, sijui pesa zilitokaje nini. Hayo mimi sijui hata sasa hivi nasoma tu au nasikia tu watu wakihadisiana. Lakini kusema kweli ninachojua mimi ni hicho. Sasa wale wachezaji walivyogawiwa wakakata pande mbili sasa. Kuna watu wanataka wachezaji na kuna watu wanataka club.
klabu.
Sasa hiyo ndio ikagawa sasa Yanga Raizoni na Yanga Kandambili.
Unaona? Yanga Raizoni walikuwa wanataka wachezaji na timu na mpira. Yanga Kandambili wao walikuwa wanataka yani kuongoza ile klabu yenyewe ilivyo hivyo. Mpasuko ukatokea, timu zikagawana, zikagawanyika timu mbili.
Naam. Nyinyi mkatoka, mkaondoka, mkawa sehemu ya kundi la Yanga Raizoni.
Yeah. Sisi kwanza hatukutoka kwenda Yanga Raizoni. Watoto wote wa Yanga, hiyo timu yote ya kina Pondamali, Kasim Manara, Tostao na mimi, sote sisi tulitoka tukaenda Breweries.
Breweries ndio.
Yeah, sisi tulienda Breweries. Tulikuwa ni wachezaji tuliajiriwa Breweries, tukaenda kucheza Breweries. Yanga ilivyovunjika, wale wachezaji sasa wakaenda Nyota Afrika Morogoro.
Wale wa masini wakubwa
Wale masinia. Wakacheza nadhani mpaka fainali na Simba ya Afrika wakafungwa, sio?
na Simba ndio 1-0.
1-0 na. Sasa sisi unaona hatukuwa na nani, hatukuwa na timu yoyote katika hizo mbili. Hatukubaki Yanga wala hatukuwa Nyota Afrika. Tulikuwa tumeamua tu kubaki hivi hivi kama tulivyo, lakini tulikuwa tunapenda sana mpira, tukaamua sisi tunaweza kushindana. Na kitu kilichofanya sisi tuone kwamba tunaweza kushindana, sisi tulikuwa tuna camp Morogoro. Timu yetu ya Breweries ilikuwa ina camp Morogoro kule Kigurunyembe. Na kocha wetu alikuwa Marijani ambaye alikuwa kocha wa timu ya taifa.
Shabani Marijani moto.
Aha, bote. Unaona? Sasa yule mzee alituwezesha kucheza, alikuwa anatutia kiburi cha ushindani. Mbali na hivyo viburi ambavyo tulikuwa tumepata vya ushindani huko kutoka kwa Profesa Victor Tambwelea, kila mtu alitufundisha kitu chake, na kwa kusema kweli wametusaidia sana kutufanya tuwe wachezaji. Lakini hata mzee Marijani alikuwa ameweza sana kutufanya sisi tuwe viburi kwenye mchezo wa mpira. Sasa tukacheza mechi moja Nyota Afrika na Breweries Morogoro.
Na timu yenu.
Tukawafunga goli 1-0.
Kaka zenu hao.
Yani sasa wale yani tumewafunga wakati wao wako Nyota. Tulivyowafunga hilo wakarudisha goli kwenye dakika kama ya 89 hivi 87. Tukatoka sare ya goli 1-1. Baada ya hapo sasa wale hiyo ligi ilivyoisha, kitu cha kwanza wale ambacho wamefikiria ni kujaribu kutafuta sisi na wao kuungana kufanya hiyo Pani.
Kuungana.
Sasa sisi tulikuwa tunapata mshahara Pani, yani mshahara yani Breweries 480.
Breweries.
Unaona? Pani wakati wanataka kuanzisha wakatuambia watatulipa shilingi 800. Naona kamili yani. Sasa
Nani alikuwa analipa Pan? Najua kwamba mwenyekiti marehemu Tabu Mangara aliondoka na Shiraz Sharifu.
viongozi wa Pani walikuwa Pani walikuwa na uongozi thabiti, walikuwa na uongozi mzuri, walikuwa na uongozi ambao unaweza, walikuwa na uongozi ambao ile azma yao walikuwa wanaweza kuitimiza. Na ni uongozi ambao kusema kweli kama ungekuwa bado huko sasa hivi hapa kwenye mpira, kwenye hizi club za mpira, nadhani klabu hizi zote zingekuwa ziko kama zilivyo sasa hivi. Kwa sababu gani? Wao ndio walikuwa na mabasi yale ya Yanga, wale ndio walisababisha kujenga Yanga, si ndio? Na wao ndio walikuwa na timu ile ya Yanga, si ndio? Sasa wale wale ndio ambao wameanzisha Pani. Kwa hiyo ukija kusikia mshahara wa shilingi 800 shilingi ngapi, ni kama kitu rahisi tu kwetu kutupa sisi, sio?
Ndio, ndio.
Kwa sisi wote ambao tulitoka Breweries tulikuwa tumeenda huko, tukawa tunalipwa hizo pesa. Kwa hiyo wametushawishi, tukakutana, tukaungana na wakubwa, ikaanzishwa Pani.
800.
Kwa hiyo Pani imeanzishwa, naona sisi tukiwa yani waanzilishi wa klabu ya Pan Africa. Na ndio maana labda unaambiwa kwamba na mimi ni mmoja kati ya watu wa Pani.
Naambiwa wewe na marehemu mzee Kilambo nyinyi ndio Pani kweli kweli.
Mimi nasikitika sana kwa sababu kuna mambo mengi sana Mwalimu Kilambo alikuwa kama anayatabiri yatatokea. Kama anasema yatafanyika, yanafanyika. Sasa hivi yanafanyika, tunayaona. Pani maskini ya Mungu. Sisi wengine kama mimi binafsi sipendi timu yoyote nyingine zaidi ya Pani. Kweli kabisa. Yaani hicho ni kweli kabisa. Na sio mimi tu. Inawezekana wenzangu wengine wanapenda zaidi kuliko mimi nilivyo. Unaona, wanapenda sana Pani, tunapenda sana klabu yetu, lakini kwa bahati mbaya
Muda una tu limit na mambo mengi ya kuzungumza, hatujazungumza kuhusu national team bado. Hebu niambie, mlichukua ubingwa mara moja tu wa bara na muungano wakati huo?
ya tulichukua. Ndio.
Baada ya hapo mkawa timu ya kawaida tena hadi mkapotea.
Ya tumepotea kwa sababu sasa hivi mpira ni gharama na sasa hivi mabadiliko yapo. Mpira wenyewe nao umekuwa lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kifedha. Na pia hata kwenye klabu yetu si sasa hivi pia watu wengi wana kama ulivyosema kwamba wanataka kupata kupitia kutoka kwenye klabu, sio wao walikuwa wanatoa kwenye klabu. Naona sasa wale walikuwa wanatoa wameondoka. Sasa hivi wako wanaotaka kupata kutoka kwenye klabu, wapigaji yani, naona.
Wapigaji.
Na kila mtu anatazama macho yake anatolea hapo hapo. Na kwa bahati nzuri wazee wetu ambao walianzisha ile klabu wameacha kitu kama asset hivi, naona.
Sasa ile inatuzuru. Kama ingekuwa kama ile mimi nadhani lile jengo lingekuwa alipo sisi tungepanda daraja, tungekuwa tumepanda daraja.
Ile jengo bado lipo lile na ni mali ya Pani. Sawa, Adolf, nisaidie kitu kimoja. Vijana wengi walioondoka Yanga wakiwa wadogo walirudi kulipa fadhila kwa kuitumikia ile timu baadaye. Na wazungumzia kina Mohamed Yahya Tostao, Juma Pondamali na Mkweche. Wewe hukurudi, una tatizo gani na ile timu?
Makongoro alivyorejea Yanga, alivyokuwa katibu mkuu wa Yanga, mimi nilirudi Yanga.
Ndio?
Kama unakumbuka. Nilirudi Yanga nikacheza mechi kama mbili tu hivi.
Ndio.
Lakini baadaye sasa nikarudi Pani kwa sababu mazingira ambayo nimeyakuta kule ni mazingira tofauti na yale ambayo yalikuwepo mwanzo. Na huku nikaona naacha watu ambao kwa kusema kweli kwa sasa hivi ndio ilikuwa kama family. Si ndio? Kwa hiyo sote sisi tukarejea. Watu ambao Makongoro aliwapeleka Yanga ilikuwa ni Marehemu Kiswabi, mimi na Mkweche. Lakini baadaye wote tukarejea tena Pani.
Angalau Mkweche alicheza paka ligi.
Hapana, Mkweche hajacheza hivyo. Hajacheza hivyo. Watu ambao wamecheza ni Tostao. Na Tostao walicheza Eastern Central ile ambayo Yanga walicheza na El Merreikh final.
Elmereki mwaka 86.
Wakati huo anatoka Austria alikuja akacheza na.
Katikati hapo ulikwenda Uarabuni, ukaenda Ulaya. Hebu tuambie ulikwenda wapi na wapi?
Mwaka 84 nilienda Austria.
Austria 80 na unatokea Pani.
Nilitokea Pani.
Ndio. Huu mchongo, hii dili ulilipataje Ulaya hii?
Zamani kwa tunatoroka. Unatoroka. Yaani uwezi, yaani ujanja ujanja wako tu wewe mwenyewe ndio unatoroka.
Nani alikupa nafasi ya kutoroka kwenda huko? Na unaona wengi walikwenda kina Nico, kina Tostao walikwenda huko walicheza.
Kina Nico, Tostao, hata marehemu Musa Kiwelu baadaye alikuja.
Kasim naye na Silanzia huko pia.
Kasim ndo alianzia. Kasim ndo alianza. Kasim ndo ilikuwa kama,
Nani aliwapaga hii dili? Nani aliwapa hii dili? Wazazi wengi mlikwenda huko.
kusema kweli, Kasim ndo alikuwa kama ndio chanzo chetu. Kwa sababu gani? Yeye ndo alikuwa anaweza, unajua kabisa nikienda nitakwenda kukaa mahali fulani.
Ndio.
Nikienda nitafikia kwa mtu fulani. Si ndio? Sasa njia zingine za kuondoka unazijua wewe mwenyewe. Unaona? Yaani kama sisi, mimi nishacheza ligi Kenya, mimi Mkweche, Tostao na goalkeeper mmoja anaitwa Hamisi Malumbo ambaye baadaye alicheza Majimaji, alikuwa Simba na Majimaji.
Hamis Malumbo.
Au mimi nishacheza ligi Kenya, nishacheza timu moja inaitwa Champion. Yote hiyo ni kwa sababu ya kutaka kuondoka. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuondoka, ilikuwa ngumu kuondoka, ilikuwa sio rahisi kuondoka.
Mambo yalikuwaje Austria? Ulicheza timu zipi?
Nilikuwa Klagenfurt lakini sikuwa mchezaji wa timu ya kwanza.
Ndio.
Unaona, ambayo Kasimu alikuwa ni mchezaji wa timu ya kwanza.
Okay.
Kama muda mfupi sana, sio sana.
Ndio kuna picha moja angeweza kuiona uko na wazungu wazungu kidogo pale.
Siku ile ambayo nilikuwa kuna mzungu na kuna mwingine coach ndio alikuwa ananipokea kwenye timu. Naona sasa baada ya hapo nilipotoka hapo ndo nikarejea hapa.
Hii hapo hiyo.
Ya huyu ni Kivinkaga. Hii ni nani? Hii ni timu ya Oman.
Oman.
Hii ni timu ya Al Nasr Oman.
Ile majezi ya blue Al Nassr.
Ya nani Oman.
Ile yenyewe unajeza blue blue hivi ile ya Ulaya mko kikosi kizima. Hii Oman tena.
Hii ni ya Oman tena. Hii ni Al Nasr, hii ni timu nyingine ya Oman. Hiyo kuna mzungu alikuwa ame nani hivi, amenishika hivi.
Okay. Amekushika hivi. Aha.
Huyo ni coach. Hiyo ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza nafika na ndio siku yangu ya kwanza naanza kukabidhiwa jezi ya timu.
Hiyo hapo ehe. Sawa sawa. Na Oman mambo yalikuwaje? Ulichuma fedha za kutosha wakati huo?
Sio sana, sio hivyo, lakini ni mahali ambapo kusema kweli nimekaa sana, namshukuru Mungu, unaona.
Unamshukuru Mungu. Naam.
Lakini
Sasa twende sehemu ambayo ilikujengea heshima kubwa zaidi, timu ya taifa. Mwaka 1979 uwanja wa taifa wa Dar es Salaam, wakati huo sasa hivi unaitwa uwanja wa Uhuru, unafunga goli pekee linatupa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Zambia katika mechi ya kwanza ya raundi ya mwisho ya mchujo wa kwenda fainali za Kombe la Mataifa Afrika mwaka 80 Nigeria. Mchezo wa pili tukaenda kupata sare ugenini, tukaenda kwenye fainali hizo kwa mara ya kwanza na ya mwisho hadi sasa. Wewe ni shujaa wa Tanzania kwenda Lagos mwaka 80, ingawa sifa nyingi zinakwenda kwa mchezaji mwenzako Peter Tino kwa sababu alisawazisha goli ambalo pengine lingedumu mchezo ungehamia kwenye matuta, majali wewe angekuwaje? Labda wewe ungefunga penalti ya ushindi tena, lakini haikwepeki. Wewe ni shujaa wetu wa tiketi ya Lagos mwaka 80. Tupe habari kuhusu mechi hii kuanzia kwenye matayarisho.
wajua, kwanza timu ambayo imeenda kwenye fainali hizo za Nigeria ni timu ambayo iko muda mrefu sana. Nimemsikia mzee Kilomoni leo hapa akisema kwamba wao walikuwa wanapendana sana, walikuwa na maamuzi ya timu. Hayo ndio mambo ambayo sisi tulikuwa nayo.
Ndio.
Najua kwa sababu tulikuwa sio wengi wa kutoka kwenye klabu moja, ingawa Pani walikuwa wengi kwenye hiyo timu, lakini klabu zote yani hizi za Tanzania zilikuwa karibu zinashirikisha, yani kila wachezaji walikuwa wengi. Kwa mfano kulikuwa na wachezaji wengi wa Coast, wachezaji wengi wa Pamba, wachezaji wengi wa Zanzibar, wachezaji wengi wa Simba, wachezaji wengi wa Yanga na wachezaji wengi. Lakini kusema kweli tulikuwa na kitu kimoja, tulikuwa na upendo sana. Nikupe mfano wa upendo. Kwa nini? Wakati tunacheza hizi mechi tulikuwa tunaenda Madagascar. Mechi ya kwanza tumeenda kucheza huko Madagascar, ilikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa pamoja tangu mwaka 74. Unaona? Tangu mwaka 74.
Kadri tulikuwa tunaenda alikuwa anaongezeka mchezaji bora, mchezaji bora, mchezaji bora, wakina Mtemi, wakina nani, wakina nani, wanaongezeka katika ile. Sasa hii timu ambayo imeenda kucheza mwaka 80, tulivyokuwa tumeenda kucheza sasa mechi ya Mauritius ya kwanza Mauritius, tulifungwa magoli 3-2 ugenini.
3-2 ugenini huko.
Yale magoli 3-2 tuliofungwa, tulikuwa tumeingia kwenye hali ya hewa mbaya sana, kulikuwa na baridi sana. Sasa kwa sababu kulikuwa na hali ya hewa mbaya na baridi sana, tukaamua kama wachezaji, bwana, lazima tuzungumze na walimu, tuzungumze na viongozi kwamba hii mechi lazima ichezwe saa 9. Maamuzi hayo wanaenda kuyapeleka wachezaji. Sasa tukaambia viongozi, tukaambia coaches, wakakubali, wakapeleka hilo ombi, tukacheza mechi saa 9. Saa 9 kamili mechi imeanza Dar es Salaam. Mpaka half time sisi tuna goli 3. Wale wanagombea ice cubes kwenye zile nani za madaktari wao yani.
Wanagombea barafu wapoze miili.
Wanagombea barafu kwa sababu yani saa 9 tumerudi tukapiga goli 4. Mechi imeisha.
7 jumla 7 mliwapiga jumla 4.
Unaona? 6. Kule walitufunga wao. Walitufunga 3-2. Kwa hiyo sisi tumefunga goli 6 kwa ngapi?
Ndio, ndio.
Kwa 3. Unaona?
Okay.
Mechi ya pili ya Zambia tumecheza hapa, ndio hiyo mechi ambayo tumeshinda goli 1 hapa. Sasa wakati tunaenda kucheza Zambia, ile siku ya mechi
Hebu kwanza tuambie kuhusu hii mechi ya kwanza. Kama nakumbuka pasi ilikuwa ni ya Ngulungu nafunga ile goli.
ya Ngurungwa.
Tuambie basi kidogo kuhusu ile mechi. Tupe kidogo ladha ya ile mechi.
Oh, unajua
Ulifunga fungaje? Ulitokea wapi? Utana na nani? Taje majina ya watu wakati wa KK11.
no, unajua kulikuwa na wachezaji wazuri. Wale walikuwa na goalkeeper mmoja anaitwa Chileshe. Kulikuwa na mtu mmoja mimi nilikuwa nampenda sana Zambia, alikuwa anaitwa Evans Katepe.
Mkatepe.
Evans Katepe, na kulikuwa na Jan Simorambo, kulikuwa na Chola, Alex Chola, kulikuwa na nani mwingine huyu nani yule alikuwa anafunga wanamuita Yuka nani, Godfrey Chitalu, naona kulikuwa na Pele Kaimana, sijui nani.
Godfrey Chitalu.
Yani walikuwa wachezaji wazuri, ilikuwa na timu nzuri sana. Lakini na sisi pia tulikuwa na timu nzuri sana.
Ndio, ndio.
Tulikuwa na timu ambayo ina mchanganyiko wa watu wazoefu na watu wenye uwezo wakati huo.
Sasa hiyo timu nzuri, hebu tutajie golini Ponda Mali au nani? Mambo sasa.
Hapa golini alianza mambo sasa.
Mambo sasa, kulia Leopard Taso, Zito, Hassan Zito.
Taso, Zito wa Zanzibar. Alafu Tenga na Jela.
Tenga na Jela, Jenerali Mkambi namba 6,
Alafu Mkambi alicheza namba 6. Omari alicheza kulia namba 7.
Omar Hussein.
Ya Tino alicheza kushoto namba 11 left wing.
Tupatino namba 11,
Mimi na Suweni Ali tulicheza namba 9 na namba 10.
midfield 9 na 10, namba 8, nani Ngulungu namba 8.
Ngulungu namba 8. Ya.
Unafunga hilo goli. Pasi ile ilipewa pewaje, katika mazingira gani, unafungaje? Tupe ladha hizo bwana.
Wajua mpira ni mchezo wa watu wanaojuana. Ndio maana nikakwambia sisi timu yetu ilikuwa ya muda mrefu. Watu ambao tunajuana kabisa na kila mtu anajua kabisa huyu ana uwezo huu, huyu hana uwezo huu. Unaona, huyu anaweza hichi, huyu hawezi. Kwa hiyo ni rahisi kumsaidia katika mazingira ambayo unajua kabisa tukiwa tunacheza kitu fulani huwa kinamshinda mtu fulani, si ndio? Sasa tulikuwa tunajuana, tunaweza. Ilikuwa imepigwa kona kutoka kwenye green stand. Unajua green stand kule upande huu wa green stand ilipokuwa.
Ndio, ndio.
Tenga akaingilia ule mpira akapiga kichwa. Na alivyopiga kichwa ule mpira ukawa unaelekea golini kwenye goli. Kwa hiyo goalkeeper pale ambapo alikuwa amesimama alikuwa anataraji ule mpira utaendelea kumalizikia pale. Mimi nikaingia nikaubadilisha. Naona nikabadilisha kwenye engo nyingine.
Ndio, ndio.
Naona ndio goli lilivyokuwa.
Sawa sawa.
Naona kwa hiyo
Nashukuru sana. Hiyo ladha hilo goli. Mkaenda mechi ya pili mkapata sare, mkaenda AFCON.
goli la pili ni mechi ya pili sasa, wakati tunakula sasa jioni. Tumekaa kwenye dining, tumeona table zingine ziko reserved huko lakini hatujui ni za kina nani. Unaona? Sasa tumekaa tunaanza kula, tunaona wale KK wanaingia. Naona waingia, kocha wao moja kwa moja akaenda kwa kocha wetu anaitwa Slau Milvok, mzungu. Akamwambia, unaona hizi ndevu? Kesho kama hatutawakosa nyinyi basi njoo unyoe hizi ndevu zangu.
Ehe.
Sisi tulikuwa na viongozi wetu walikuwa wamekaa kwenye hiyo meza ni coach Bendera, marehemu Zibondo pia, mzee mmoja kutoka Zanzibar alikuwa coach pia, Slau Milvok, na mzee mmoja anaitwa, nimesahau jina lake, lakini alikuwa anatoka Wizara ya Michezo, sio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Wizara ya Michezo, ndio, ndio.
Walikuwa wameketi kwenye meza, yule mzungu akaenda pale akawasalimia, akawaambia hivyo. Kuanzia hapo yule mzungu naona akawa kama vile mtu ambaye vile visu kama vina moto.
Anatetemeka.
Yaani akawa anatetemeka.
Anatetemeka.
Lakini sasa uzuri sisi tulikuwa na watu ambao wamezoea kucheza hizo mechi. Haziwababaishi, ingawa pamoja na sisi tuko hivyo, lakini kulikuwa na watu ambao ni wazoefu zaidi kuliko sisi. Na nadhani ndio faida ya kucheza ukiwa unacheza na watu wazoefu.
Ndio, ndio. Wazoefu.
Naona. Sasa wakina Mambo sasa, wakina Kajole nini, wakamwambia Mwalimu Bendera na yule mzee Mzibondo, timu ya kucheza kesho tuacheni sisi tupange.
Timu ya kucheza kesho mechi tuacheni sisi tupange. Tunawaomba mtusaidie sisi hiyo tu. Naona tupange. Basi walimu wakakubaliana na wachezaji wakapendekeza timu ambayo walikuwa wanataka timu icheze. Kwa sababu wamesema kama ni hivyo, kama ndio wanajisifia hivyo watafanya hivyo, basi huyu mwacheni, maana huyu mzungu anaonekana kama vile ameshaanza kutetemeka yani sasa, ndio?
Kishajua woga.
Sasa sisi tuwacheni tupange hiyo timu. Basi wale viongozi senior, mimi nilikuwa captain msaidizi, Tenga alikuwa ndio captain mkuu, lakini kulikuwa na watu ambao mimi ni captain tu, lakini kulikuwa na watu ambao ndio wakubwa kwenye ile timu kusema kweli, kama kina Kajole, kama kina Taso, kama kina Jela, unaona?
Nahodha mkuu. Nawazungumzia kina Kajole.
Hata Omari mimi nilikuwa nimeenda kumwangalia Omari akicheza Tanzania na Msumbiji wakati wanapata uhuru mara ya kwanza, mimi bado nacheza timu ya taifa ya vijana, unaona? Kwa hiyo unakuja kukuta hao ni seniors kwenye timu ambao kusema kweli walikuwa wanaweza kumwambia mtu kitu, naona kwenye uwanja wakati mnacheza ukakisikia, sio?
Sasa mliipangaje hiyo timu? Golini
Golini alikuwa Pondamali.
Pondamali. Ina maana mambo sasa mwenyewe kwenye kikao alisema adake Pondamali. Sawa sawa,
Unaona? Na kulikuwa na shaka shaka fulani, namba 2 Taso, Kajole,
Namba 2 Taso. 3 Kajole, 4 Tenga na Jela, 6 Mkambi, 7
Tenga na Jela, Mkambi, 7 Omar Hussein, 8 Ngurungu, Thueni, mimi,
Omari, 8 Ngurungu, 9 Thueni, 10 wewe, 11 Tino.
11 Tino.
Huo ni timu ile ya Dar es Salaam tuseme ilijirudia.
Kama ile ile ya Dar es Salaam, lakini mabadiliko yako kwa Kajole. Na kwa nini ilikuwa tunataka Kajole acheze?
Kajole sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu Zambia walikuwa na mchezaji mmoja mzuri sana anaitwa Peleka Imana. Na ni mchezaji ambaye kweli alikuwa anaweza kabisa kuna nia ni ku
Mabadiliko yalikuwa golini na kwa Kajole.
Sasa uzuri wa Kajole ni kwamba alikuwa anaweza kuswaga yule mtu.
Alikuwa anapiga machela.
Alikuwa anaweza. Yaani kwanza zile harubu zake za mwanzo, ile shida yake kweli yule alikuwa anacheza. Badala ya kuwa ana uwezo, kusema kweli alishuka zaidi yani. Na ilitusaidia sana hiyo. Sana kupita kiasi. Kwa hiyo tumecheza kwenye hiyo game, Zambia wakaanza kutufunga goli moja. Unaona?
Sawa. Mafanikio haya ya mwaka 80 haya mlishindwa kuyarudia kwa kipindi chote cha miaka 80, na ndio kipindi ambacho tuliona tuna wachezaji wazuri, mkapata nafasi ya kwenda kukusanya uzoefu zaidi kwa kwenda kucheza nje, lakini hamkurudia mafanikio haya mpaka mnaondoka.
Kweli hatukupata tena nafasi hiyo, lakini tulicheza fainali nyingi hizi za Challenge Cup. Unaona, tulicheza Sudan finali, tulicheza Dar es Salaam finali. Naona timu yetu ilikuwa nzuri, tulikuja kutolewa hapa kama unakumbuka game moja na Nigeria ya World Cup baada ya kuwafunga Kenya goli 5-0.
World Cup.
Kenya walitufunga kwao goli 3-1, tukaja hapa tukawafunga 5-0. Tukacheza tena na Uganda, hapa walitufunga 1-0. Tukawafunga Kampala goli 3-1.
3-1.
Tukaja kibaya zaidi kusema kweli ni ile mechi ambayo tulikuwa tunataraji kabisa sasa tunaenda. Tumetoka sare Nigeria bila bila, tukaja tukafungwa.
Bila bila.
Inasikitisha sana. Mimi hiyo mechi inanisikitisha sana.
Hiyo mechi mnafungwa, hebu tupe habari kutoka kwenye kinywa chako. Ilikuwaje mtoe sare nje mje mfungwe nyumbani na Chuku Christian
Ilikuwa imefikia mahali wale Nigeria pia walikuwa wanatuogopa. Naona, na tulikuwa tunaweza, na sisi pia tulikuwa tunatamani kucheza nao kwa sababu hata club zao walikuwa vibonde kwetu sisi. Sio kama ndio walikuwa sisi kama unakumbuka club zao Enugu sijui Raka Rovers sijui nini sijui wale Ibadan Shooting Stars ni timu ambazo kwetu sisi alikuwa zitupi shida kama vile ambavyo zilikuwa timu hizi za nani.
Enugu? Walikuwa wanapata habari yao hapo. Sasa ilikuwaje siku hiyo? Naona hata kikosi kilibadilika, badala ya kucheza Tenga na Jela akacheza Jela na Isiaka Hassani.
Wajua ilibadilika kwa sababu Tenga aliumia. Kabla ya mechi kulikuwa na mechi ya Yanga na Pan.
Mechi ya ligi au
Ilikuwa ni ya kikombe fulani, ilikuwa sikumbuki ni kikombe gani, lakini Yanga na Pan walikutana.
cha CCM
Lakini kwenye hiyo mechi kulikuwa na Baba Manara, Kitwana Manara alikuwa amecheza Yanga. Ndio mechi ya kwanza Kitwana Manara kucheza baada ya kurejea.
baada ya kurejea Yanga.
Sasa kwa bahati mbaya akakutana na Tenga, akaumizana na Tenga. Kwa hiyo Tenga akaumia.
Ilikuwaje wachezaji wa timu ya taifa wanatoka siku chache kabla ya mechi hiyo wanakwenda kuchezea klabu zao?
Kwa kweli hapo ndo tulikuwa tumepotea kiasi fulani, kwa sababu hakukuwa na ulazima wa ile.
Mzee wetu Said El Mamri alikuwa ndo mwenyekiti wa FAT wakati huo.
Yaani kusema kweli si, yani hapo ndo tulipotea.
Aliruhusu vipi hili litokee?
Hapo ndo tulipotea. Na ilisababisha na ilileta hasara kweli, kwa sababu Isiaka alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini alikuwa ni mchezaji mpya kwenye ile game. Na ile mechi ngumu kama vile ambavyo ilivyokuwa. Maskini huwezi kusema chochote, alijitahidi, aliweza, lakini uzoefu nao una nani yake.
Free header mbili, Christian anapiga mbele ya Isiaka Hassani.
Free header, yani free header. Yani huwezi kuamini, yani unatamani ufe.
Sawa. Sasa Mohamed Adolph Rishard, yameendelea haya. Tunazungumza leo mwaka 2018, Tangu mwaka 80 tunaitafuta tiketi na juzi tumenyooshwa kule Lesotho 1-0. Nini tatizo nini Adolf? We sasa mwalimu uko katika upande wa mpira, upande wa pili kwenye technical. Tatizo nini nchi yetu hii?
Tatizo pia lipo, tatizo liko kwenye sehemu nyingi sana. Kwa mfano, unajua mimi nakumbuka tangu Maximo mpaka sasa hivi tumeshabadilisha makocha kama 9 hivi wa timu ya taifa.
Wa kutosha. Vijana wanasema kama wote hivi.
Kama 9 hivi ya timu ya taifa yani, naona. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wamo humo humo tangu Maximo mpaka sasa hivi. Si ndio eh? Sasa juzi nimeona ameondoshwa Mayanga, akaletwa Amininje, alafu akaletwa Amonike. Hawa wote hawa ni walimu.
Walimu.
Walimu hawa wawili ni wazawa, pamoja na kwamba Ami anatokea Uingereza, si ndio eh? Lakini huyu mwingine ni Nigeria, amekuja hapa kwetu. Sasa katika hawa ambao wanakuja hawa makochi, unaona, na wachezaji wengine bado wamo tu hawa kwenye coaches wote hawa bado wamo, si ndio? Sasa naona sasa hivi kwenye mitandao, kwenye ukisoma kwenye magrupu haya ya WhatsApp ya jukwaa la soka sijui nini, watu wanajadili, wanalumbana, wanafanya hivi, wanaambiana. Naona sasa unakuja kukuta wengi wanamsema Amonike. Amonike sijui nini, Amonike sijui nini. Unajua kuna kitu kabla ya mechi, naona vile vipindi yani labda mechi, yani vipindi vitatu au vinne vya kabla ya mechi, vile vipindi kocha anatumia kucheza mechi. Vipi anacheza mechi? Unafanya kama rehearsal, sio? Na rehearsal lazima iwe sawa sawa. Yaani unachotaka kucheza na Zuberi, maana yake lazima nikifanye sawa sawa, sio? Sasa kwa hiyo unachagua watu kutoka kwenye timu ulionayo. Kocha na wachezaji 25, sijui 26 kambini, sio? Katika wale wachezaji anawagawa magrupu mawili. Grupu moja inakuwa timu pinzani na timu moja inakuwa grupu la timu ambayo anafanya. Wachezaji wale wanamshawishi coach kwamba wana uwezo wa kucheza, wanaweza kucheza, si ndio? Unaona? Na ikifika mahali anawapanga, manake wale wachezaji wamemshawishi coach kwamba wanaweza kucheza hiyo mechi, si ndio? Sasa inapotokea kwenye mechi wachezaji wanashindwa kufanya kile ambacho kocha amekitarajia kwenye mechi, mazoezi ni wanafanya na wanamshawishi coach kwamba wanaweza kucheza, si ndio?
Kwenye mazoezi. Ndio.
Sasa inapotokea kwenye mechi mchezaji anashindwa kufanya kile kitu ambacho kocha anakitarajia, mimi nadhani hapa tuangalie makosa tuyapeleke sehemu mbili au sehemu moja. Inawezekana kabisa na wachezaji nao wana matatizo.
Ndio.
Pamoja na kwamba Amonike ana matatizo, pamoja na kwamba coaches hao wanaondolewa wote wana matatizo, lakini basi coaches tu. Unaona? Je, wachezaji mbona wao hawagusi wachezaji?
Kupanga wachezaji out of position. Hichi kitu kinajirudia. Kuna wakati tulikwenda vizuri sana kwenye final za mwaka 96 nadhani. Tulikwenda kwenda vizuri, akabadilisha mwalimu kutoka Mzee Kheri na Kayuni, akaletwa mwalimu akawa anapanga Jumapili namba 2 sijui nini, alibadilisha. Na ndio tumekiona kwa Amunike juzi
Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nishacheza fullback.
Ndio.
Mimi nishacheza namba 6. Mimi nishacheza kama sweeper, nishacheza kama striker huko ambako nimefunga goli. Si ndio eh? Umenielewa nafsi? Amasha mpaka akawa fullback kabisa.
Amasha pale kwa sawa.
Unaona eh? Juma Amili midfielder anacheza namba 6, kucheza fullback ni sawa sawa tu kabisa, kwa sababu hiyo situation anakutana nayo kwenye kila game. Si ndio? Eh? Sasa tuchukue kwa mfano mtu kama
Gadiel Michael.
watu ambao wanaweza kuondoka kwenye position. Coaches wanasema mchezaji ambaye utility unaweza kumhamisha kutoka mahali fulani kumpeleka mahali fulani, ni mchezaji ana msaada zaidi kwenye klabu kuliko nani? Kuliko mchezaji ambaye yuko hapo hapo tu kila siku anacheza hapo hapo. Haiwezekani. Mpira wa sasa hivi bana, unaweza kuhamisha mchezaji fulani ukampeleka mahali fulani kwa sababu fulani. Naona? Na
Naona na muda nao unatupa mkono. Tumalizie na hili. Baada ya kustafu mpira umekuwa mwalimu. Watu wanasema Mohamed Adolph ni mwalimu mzuri, anafundisha mpira mzuri sana, isipokuwa hana bahati ya matokeo.
kwa kweli, kusema kweli, mimi nimeshakuwa naenda kwenye timu ambazo ina point 5 imeshacheza mechi 10. Wachezaji unaowakuta pale unakuta wamesajiliwa na mtu mwingine. Unakuta wachezaji ambao wewe labda uridhiki nao wale wachezaji. Unapoenda kusema kwamba hapa lazima niongeze wachezaji fulani, nipate wachezaji fulani, umeshachelewa. Utakaowapata na wenyewe pia sio wa kufanya vile yani, si ndio? Okay. Unachukua hao, timu labda inafanikiwa kubaki, si ndio? Lakini yale matokeo yote ya mwanzo unajumlishwa nayo wewe.
Aha. Kwa sasa hivi uko na timu gani mwalimu?
Unaona? Kwa kusema kweli sasa hivi siko na timu yoyote, lakini naweza kuwa na timu yoyote.
Ndio.
Naweza kuwa na timu yoyote na nataka kuwa na timu yoyote, kwa sababu nikiangalia naona, nikiangalia ligi kwa mfano, naona Ile art inapotea. Unaona?
Kweli kweli, sio uongo.
Ile art inapotea.
Basi Mwalimu Adolf, muda umetupa mkono sana. Tumeiba dakika takriban 12 za kwenye awamu ya pili, kwa sababu wewe ni mtu mzito na vitu vingi. Labda uko mbele tutatafuta nafasi kuja tena kuja kuzungumza zaidi upande wa pili wa namna mambo yalivyo hivi sasa. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko. Nilikuwa na Mohamed Adolf Mohamed almaarufu Mohamed Rishard Adolf Mohamed, Mohamed Rishard Mohamed almaarufu Adolf. Hukuniambia jina Adolf ulitungwa tungwa vipi na ni kwa sababu zipi?
Adolf ni jina la mitaani, jina la tangu utoto, tangu mdogo mimi naitwa Adolf.
From nowhere.
Ni jina tu la masiala masiala, limekuwa kama ndio limesererea sasa, ndio jina langu.
Sawa sawa, nashukuru sana. Hivyo ndivyo Mohamed Rishard aliitwa Adolf. Ni jina alipata tu mtaani, atuambia amemtunga nani, yeye anajua mwenyewe, labda alipata kwa umahiri wa vitu ambavyo kwa sasa hivi si vizuri vizuri kuvitamka mbele ya watu. Na tutakwenda kwenye mapumziko baada ya kumalizana na Mohamed Adolf Rishard. Baada ya dakika 2 nitarejea hapa na jopo la wachambuzi wangu. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zuberi na kwa sasa hivi nitaanza kukuhabarisha yale yaliyofika katika meza yetu ya Sports AM kwa haraka haraka kabla sijaungana na jopo la wachambuzi hapa kwa ajili ya kupitia mijadala iliyotufikia hivi leo. Ligi Kuu ya Tanzania Bara inaendelea leo kwa mchezo mmoja tu. Mabingwa mara nyingi wa ligi hiyo Young Africans almaarufu Yanga Sports Club walioamriwa kubadilisha jina la kuwa Yanga Football Club wakiwa wageni wa Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Yanga wanaingia kwenye mchezo wa leo wakitoka kupata ushindi wa magoli 2-1 kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa wa ugenini msimu huu dhidi ya Mwadui FC uwanja wa Shem Kambarage mjini Shinyanga Alhamis. Fainali ya kombe la shirikisho la soka Afrika inafanyika leo kwa mchezo wa kwanza. Kama utakumbuka fainali ya michuano ya Afrika ina mikondo miwili. Kwa mchezo wa kwanza unafanyika leo uwanja Mohamed V mjini Casablanca, wenyeji Raja Club Athletic wakimenyana na AS Vita Atletico Sports Club de Vita ya Congo Kinshasa. Timu hizo zitarudiana wiki ijayo na mshindi wa jumla ndo atakayenyanyua ndoo ya kombe la shirikisho Afrika. Kumbuka tayari bingwa wa michuano mikubwa ya kwanza ya Afrika ya klabu ligi ya mabingwa Afrika ni Esperance ya Tunisia ambayo ilifunga El Ahly ya Misri. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta jana amecheza kwa dakika zote 90 timu yake KRC Genk ikipoteza mechi ya kwanza ya msimu katika ligi daraja la kwanza A Ubelgiji baada ya kuchapa magoli 2-1 na Cercle Brugge nyumbani kwao uwanja wa Luminous Arena mjini Genk. Katika mchezo huo wageni walitangulia kwa mabao ya beki Mghana Joseph Aido alijifunga dakika ya 26 na mshambuliaji Mtogo mzaliwa wa Ufaransa Serge Gepke dakika ya 35 kabla mshambuliaji kinda Mbelgiji Leandro Trossard kuifungia Genk bao la kufutia machozi dakika ya 90 na ushei. Kiungo wa mkopo kutoka Chelsea Kylian Hazard mwenye umri wa miaka 23 anayefuata nyayo za kaka zake wawili Eden wa The Blues pia na Thorgan wa Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani aliingia dakika 85 kuchukua nafasi ya Gianni Bruno dakika 85 upande wa Cercle Brugge. Pamoja na kupoteza mechi hiyo, Genk inaendelea kuongoza katika ligi ya Ubelgiji kwa pointi zake 35 baada ya kucheza mechi 16 ikifuatiwa na Club Brugge yenye pointi 31 za mechi 16, Antwerp pointi 31 mechi 15 na Anderlecht pointi 30 mechi 15. Jana Samatta amecheza mechi ya 130 katika mashindano yote tangu ajiunge na Genk Januari mwaka 2016 akitokea TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya hayo yaliokuwa yametufikia katika meza yetu hii ya Sports AM asubuhi ya Novemba 25 mwaka 2018, kwa haraka kabisa nageuza kiti changu kuwageukia wachambuzi wangu hivi ya leo, siku hii ya leo, kwa ajili ya kupitia mijadala mbalimbali tulioitayarisha hapa kwa manufaa ya mpira wetu hapa nchini Tanzania. Na leo hii tarehe 25 na timu tofauti kidogo, lakini kiwanja ni kile kile. Kulia kabisa mwenye koti la rangi ya bluu anaitwa Jemadari Saidi Kazumari. Huyu ni mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyevuma katika klabu ya Kariakoo ya Lindi, 82 Rangers, na pia akavuka mipaka kwenda kutafuta chakula nchi jirani za Kongo na Rwanda. Kwa sasa hivi ni ofisa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Namzungumzia meneja wa zamani wa klabu ya Azam, meneja wa ubingwa wa ligi kuu. Katikati ndaye Amiri Mhando ni mwandishi nguli huyu, yeye anatokea magazeti ya serikali, Habari Leo, Daily News na Sport Leo, akiwa ni mhariri wa Sport Leo, lakini pia ni katibu mkuu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA, kilichopoteza umaarufu wake. Na mwanzoni ni Anwar Mkama kutoka Mlimani Television, mmoja kati ya wachambuzi wa muda mrefu sana wa Sports AM. Ndugu zangu, karibuni sana. Katika awamu ya kwanza tulikuwa na Mohamed Adolph Rishard, fundi wa mpira wa enzi hizo.
Yeah.
Sasa tunaingia katika awamu ya pili na kwa haraka haraka tuanze na kuhusu ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi inaendelea leo kwa mchezo mmoja, Kagera Sugar wakiwakaribisha Yanga. Jemedari, conflict of interest najua zipo, lakini simama zaidi kama muumini wa mpira katika kutusaidia kwa mijadala yetu.
Yeah. Hamna shida.
Sawa, tathmini kidogo kuelekea mchezo wa leo, Jemedari.
Yeah, kwanza ni mchezo mgumu, mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Siku zote watu wamekuwa wakichukulia Yanga kama timu ambayo ni timu mbovu kwa sababu ya Yanga ambao wamezoea kuiona kwa miaka ya karibuni. Yanga ndio timu ambayo anyway unaweza ukawa na wachezaji alafu usiwe na timu, lakini Young Africa walikuwa kwa muda mrefu, let's say miaka 5 nyuma, wamekuwa hata pale walipokosa wachezaji wazuri, lakini bado wanakuwa na timu. Kuna nyakati klabu kama Azam ilikuwa na wachezaji wazuri, more technical players, lakini hawakuwa na timu. Yanga walikuwa wanaweza kuwa na wachezaji wa kawaida lakini wakawa na timu. Lakini pia kuna nyakati ulikuwa una wachezaji pia wana timu. Na hicho kimewakuta msimu huu tangu msimu uliopita kwamba wanakosa aina fulani ya wachezaji, lakini Yanga bado inakuwa na kikosi ambacho inaweza kushindana kwenye ligi ya Tanzania bara. Ndio maana hata mwaka huu watani zao walivyokuwa wamenunua wachezaji wengi, kikosi kikanasibishwa kwamba cha 1 point something B, lakini bado Yanga walikuwa ni timu ambayo ina wachezaji wanaoweza kushindana kwenye ligi ya Tanzania bara. Ndicho kinachotokea kwa sasa. Na mimi naiona kwamba ni mechi ngumu na pande zote mbili, let's say Yanga watajitahidi kuthibitisha kwamba bado ni wababe kwenye ligi ya Tanzania bara, lakini pia haitakuwa rahisi kuwafunga Kagera ambao na wenyewe wanaamini kwamba unajua unapokwenda kucheza na Yanga hii ambayo inaonekana kama ina matundutundu, unajenga confidence fulani tofauti na ulivyokuwa unacheza na Yanga iliyopita, kwamba wanaweza wakakudhuru. Lakini pia ukicheza let's say hata leo timu zinazocheza na Manchester for instance, wanacheza huku wakiamini kwamba kwa Manchester hii tunaweza tukapata kitu chochote. Lakini mimi nachoisifu Young Africa pia wana mwalimu ambaye anaweza kutofautisha kuwa na game plan ya game moja na game nyingine, na huo ndio ualimu hasa, kwamba haziwezi kuwa mechi tofauti lakini zikawa na game plan moja, sio? Kwa hiyo mimi naamini sana kwa Mwinyi Zahera kwamba anaweza akatoka na kitu ambacho kitawashangaza Kagera Sugar na wengine. Lakini pia namwamini pia Meki ambaye anaweza akatengeneza plani ambayo itakuwa ngumu kwa Young Africa kupenetrate. Ni game ambayo yeyote atakayeweza kufungwa hatafungwa kwa margin kubwa, atapoteza kwa margin ya goli 1, 2-1, vitu kama hivyo, lakini ni mechi nzuri kuiangalia.
Asante sana Jemedari. Amiri Mhando, kwa upande wako tathmini kidogo kuelekea mechi hii ya leo.
Kama alivyosema ndugu yangu hapa, labda ambacho Mamudu kukieleza ni kwamba pia ni kocha, kwa anaongea kama kocha mwenye leseni B ya kafu, lakini pamoja na maelezo yake mazuri kwenye mpira wetu wa Tanzania, wakati mwingine vitu hivi vinawezekana vyote, unaweza kuwa na timu nzuri na lakini mwisho wa siku pale uwanjani huwa kuna mazingira ambayo ya kimchezo, kwa maana kwamba nataka kumaanisha kwamba mnaweza mkawa na timu nzuri lakini msipate matokeo, lakini mnaweza mkawa na timu mbovu matokeo yake mkapata matokeo. Kwa Kagera, Yanga mara nyingi katika miaka hii miwili iliyopita ilikuwa inapata matokeo. Ni mechi ambazo ikienda kucheza ugenini kule tofauti na timu zingine, kwa maana ya timu kubwa. Yanga imekuwa ikienda Kagera ina uhakika na ishawahi kufunga pale, nafikiri mechi moja walipata goli 4 au 6 kwenye uwanja ule wa nani wa Kaitaba. Lakini Yanga hii amejaribu kugusia jemedari kidogo, na katika mechi iliyopita ya juzi kidogo kwenye safu yao ya ulinzi haikucheza vizuri sana, na ilianzia tatizo kwa golikipa, ingawa baadaye yule aliyoingia alijaribu kutuliza mabeki, lakini kukosekana kwa Kevin naiona kama kidogo ni tatizo, na Kagera kule kuna watu ambao wana nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo na kama Yanga isipojipanga vizuri kwenye safu yake ya ushambuliaji ambayo inafanya, safu yake ya ulinzi ambayo inafanya makosa mara nyingi zaidi, Inaweza ikawa hali ngumu kwao.
Asante sana Amiri Mhando. Anwari Mkama, tathmini fupi kuelekea kwenye mchezo huu wa leo.
Naam. Mi nachokiona ni kwamba Yanga wataingia na pressure kubwa sana kwa sababu watani wao wa jadi wametoka suluhu juzi na Lipuli. Kwa hiyo watakachotaka kukifanya wenyewe ni kuzidisha uwiano wa point kati yake na Simba ama gap iliyo kubwa zaidi. Lakini pia nachokiona ni kwamba Mecky Maxime ni kocha ambaye hata jana nilizungumza, ni kocha naye namtazama ni kwamba anaamini kwamba kuna makocha wazuri sana wazao ambao wanaweza wakafanya kazi, na siku zote wanataka kuaminisha katika mechi kubwa kama hizi, kama alichofanya Suleiman Matola na mechi ya Simba. Kwa hiyo naamini hata mpango mkakati wake wa mchezo utakuwa ni wa kuikabili Yanga, na atakuwa pia amepata uwezo wa kujiamini kwa sababu Matola amefanya na yeye ashindwe kwa sababu gani? Lakini amezungumza Pamiri, Yanga huwa na utamaduni wa kupata pointi pale katika uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia Kagera inabidi wafanye kazi ya ziada. Tumemuona Makambo alichokifanya, tumemuona Ngasa alichokifanya. Yanga wanazidi kujiamini. Kuna wachezaji leo wataanza, sidhani kama ataanza Kindoki, naamini atakuwa katika hali nzuri sasa hivi Beno Kakolanya kwa sababu ameshajumuika na wachezaji wenzake. Kwa hiyo Yanga kuna wachezaji wengine wataingia na itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini bado mimi naona kama Yanga wanaweza kupata ushindi leo.
Asante Anwari Mkama. Mchezo huu utaonyeshwa moja kwa moja na chaneli ya Azam Sports 2 kuanzia saa 10 kamili jioni, lakini tangu saa 9:30 hivi kutathmini za wachambuzi wetu jioni, bila shaka watakuwepo Ali Mayai Meja na Dominic Salamba zitaanza mida hiyo. Na tukiachana na hilo, tunabaki hapo hapo Young Africans kwa mara nyingine na kuomba radhi mwalimu Jemedari Saidi. Kuna kitu kinaitwa mgongano wa kimaslahi, ikitokea basi jadili kwa hekima tu ama toa pasi. Tuna uchaguzi wa klabu ya Young Africans. TFF jana imetangaza orodha ya wagombea baada ya usaili uliofanya, walolokizi vigezo wamepitishwa. Katika nafasi ya mwenyekiti tunaye Dr. Jonas Benedict Tiboroa, tunaye Mbaraka Hussein Gangula na Eric A. Ninga. Makamu mwenyekiti wagombea ni Yono Kovela, Titus Eliakimu Osoro, rafiki yako huyu Mtemeke mwenzio, Salum Magege Chota. Katika ujumbe kuna orodha ya watu: Hamad Ali Islam, Benjamin Jackson Mwakasonda, Sylvester Haule, Salim Sefu, Shafi Amri, Saidi Kambi, Dominic Francis, Seko Jihadhari, Ali Omari Msigwa, Arafat Ali Haji, Arafat Ali Haji, Frank Kalokola, Ramadhani Saidi, Leonard Marango, Bernard Faustin Mabula, Christopher Kashiririka na Atanas Peter Kazige, ndugu yako Amiri Mhando. Nimetaja majina na narudia kuyataja ili kufahamu wagombea wa klabu ya Yanga. Then swali langu linafuatia. Wagombea mwenyekiti Dr. Jonas Tiboroha, Mbaraka Igangula na Eric Ninga. Makamu mwenyekiti Yono Kwevela, Titus Osoro, Salum Magege Chota. Ujumbe Hamad Ali Islam, Benjamin Jackson Mwakasonda, Sylvester Haule, Salim Saif, Shafi Amri, Saidi Kambi, Dominic Francis, Seko Jihadhari, Ali Omari Msigwa, Arafat Ali Haji, Frank Kalokola, Ramadhani Saidi, Leonard Marango, Bernard Faustin Mabula, Christopher Kashiririka na Atanas Kazige. Hawa ndio wagombea wa Yanga. Swali langu kwako Jemedari, katika orodha hii tutapata safu bora ya uongozi wa Yanga utakaoleta suluhisho la matatizo ya klabu kwa sasa?
Ya, sijajua unaposema safu bora itakayoleta suluhisho la matatizo ya Young Africa kwa sasa unamaanisha nini, lakini kwangu mimi kwa sababu kulikuwa na nafasi, unajua kila kitu kina utaratibu wake, kila kitu kina utawala wake. Wanaoongoza mpira walitoa utaratibu na ilikuwa ni wazi kwa wanayanga wote ambao wanaitakia Yanga mema, walikuwa na nafasi ya kwenda kuchukua fomu na kugombea. Kwangu mimi naamini waliochukua fomu ndio ambao wako tayari kuiongoza Young Africa, na mpaka unalipa hela yako kwenda kuchukua fomu, unajiamini, unaamini kwamba una kitu kipya, hasa wakati huu ambao mpira umechange, mpira umepitia transformation kubwa na
Samahani kidogo Jemedari, ni kurudisha nyuma kidogo. Uchaguzi uliopita wa Yanga pia ulikuwa na mtafaruku kama hivi. TFF isimamie, Yanga isimamie. Wakati huu mwenyekiti alikuwa mwenyewe Yusuf Manji. Alishindana na TFF kwa hoja, mwisho wa siku fomu za TFF zikadoda, fomu za Yanga ndo zilichukuliwa. Hili limejirudia mara hii. TFF wanaambiwa wasimamie uchaguzi na Yanga wasema wanaosimamia. Hauoni hili liliwafanya watu wengine kidogo wakasitwa, sijui waende wakachukue fomu wapi?
Lakini mwisho tulikuwa na vikao vya usuluhishi na tumeviona, na walikuwa wanatoka watu wa Young Africa, wawakilishi ambao wako kwa sasa kama viongozi wa club, wanakutana na kamati ya uchaguzi ya TFF, wamekutana mara mbili, wamekubaliana kwa pamoja hichi kinachotokea, kwa sababu hakuna tena fomu ambazo zimetolewa Young Africa, mimi sijazisikia.
Fomu zote zimetoka kwenye kamati ya uchaguzi ya TFF na watu wote walikuwa huru kwenda kuzichukua. Kwa hiyo waliochukua, maana yake kwamba pande zote mbili zilizokuwa zinakinzana mwanzo, na maanisha TFF na Young Africa, wote walikubaliana. Ndio maana hawa wote waliochukua ni wanachama wa Young Africa na hatujasikia au hatujaona listi nyingine ambayo wamechukua kutoka kwa klabu ya Yanga. Wakati huo unaozungumzia kulikuwa na mifano hai. Kwa mfano, kulikuwa na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africa, mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini alikuwa anagombea ujumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africa, namzungumzia Ayubu Nyenzi. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kwenda kuchukua fomu kwenye zilizokuwa zinatolewa Young Africa. So unaweza kuona mtunga sera wa TFF ambayo inasimamia kwa maana nyingine inatoa fomu kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, yeye anahama na kwenda kuchukua kwingine, na hakukuwa na vikao vyovyote vya usuluhishi au vya mjadala. Sasa hivi baada ya kutokea sintofahamu, watu wameitana, wamekaa twice, wamekubaliana kwamba fomu zitoka upande mmoja. Sijasikia kama Young Africa na wenyewe walitoa fomu, sikusikia. Kwa hiyo list unatuambia ni ambayo watu wa Yanga wamechukua fomu TFF na wamekubali. Kwa hiyo hakutakuwa na kitu kingine, na mimi kwangu waliochukua fomu ndio walio tayari kuiongoza Young Africa.
Asante sana Amiri Mhando. Baada ya maelezo mazuri ya Jemedari Saidi, swali langu sasa ni kwako. Katika wale waliochukua fomu uliwaona, tunategemea kupata safu ya uongozi mpya wa Yanga Januari 13 hapo. Katika majina hayo unataraji tutapata safu bora ya uongozi wa Yanga ambao utakuja kuleta suluhisho ya matatizo ya klabu yaliyopo sasa unayoyafahamu vyema?
Kwanza Bin Zuberi, nikwambie kuna vitu viwili. Cha kwanza, Yanga sasa hivi waliojitokeza kuchukua fomu na ambao wako nje, kuna kitu kinaitwa, yani tuseme kuna matarajio fulani ambayo watu wa Yanga wanayo, na matarajio yao wana mtu wao, yani yuko nje, wanaamini katika mtu yoyote ambaye atakaye kuja hapa anaweza asifikie hatua fulani. Yani ndio sababu kulikuwa kuna watu wanapinga habari ya uchaguzi wakiamini kwamba hakutatokea, kwamba wao walikuwa wako wapi. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa wanaotaka kuingia kwanza, yani wanafananishwa kwamba watafikia kwenye kuwa kama mtu fulani. Hilo la kwanza. Lakini lingine alijaribu kulizungumza Jemedari, na mimi nataka niseme kwa urefu kidogo. Mpira umepitia maeneo mengi, umepitia changamoto nyingi sana. Kwa sasa hivi klabu zinaendeshwa kibiashara. Wakati ule tunaanza kuandika Bin Zuberi, mimi na wewe kwenye uongozi kugombea, sifa mojawapo kubwa mtu anapotaka kuingia anasema mimi nitaingia, nitaifunga Simba, nitaifunga Yanga. Yani ilikuwa moja ya sifa kubwa kwamba bwana, mimi mtakaponichagua Yanga hawatatusumbua, mtakaponichagua Simba hawatatusumbua. Tuliona uongozi wa namna hiyo, mtu anachaguliwa hata kusoma na kuandika hajui. Kama unakumbuka, imeshatokea mara nyingi, lakini kwa sababu ameahidi kwamba ataifunga Simba au ataifunga Yanga, mpira sasa umetoka huko. Mpira sasa unatakiwa uendeshwe kibiashara zaidi ya kuifikiria.
Ni sasa bani kidogo hapo hapo, itakuwa vyema tukienda huku tunaelewana.
Ngoja nimalizie kidogo.
Kibiashara vipi? Mbona hatuoni hizo biashara kwenye hizi timu?
Kwa maana sasa ndio hiyo hatua ambayo mnaifanya klabu sasa ijitegemee, klabu sasa iwe na vyanzo vingine vya mapato.
Mbona hatuoni timu miaka 10 sasa mnasema maneno hayo, mnachagua watu wa aina hiyo, lakini hatuoni klabu zinajitegemea. Simba ujuzi imechukuliwa na Mohamed Dewji, ndo Mohamed akibadilisha mawazo tu leo na wao wanarudi kwenye hali ngumu mno. Yanga kama unavyoiona.
Ndio hatua moja.
Haiwezi kuwa rahisi hivyo Mahmoud bwana. Yaani watu mkubaliane
Naam, endelea, endelea, endelea. Mimi nauliza tu, mimi mgeni kwenye haya mambo.
Kwa hiyo bwana Bin Zuberi, kwanza lazima ukubaliane na hali hiyo, kwa maana ya kwamba huko tulikotoka tumetoka mbali. Ingawa wewe unaona kama hatupigi hatua, lakini kuna hatua ambazo zinapigwa. Inawezekana zisiwe hatua unazozitaka wewe, lakini na
Hatua nazoziona ni hizi. Naona majengo yanazidi kuchakaa kutoka alivyoachwa na wenye timu zao. Naona idadi ya rasilimali za club zinazidi kupungua. Ndio hatua nazoziona mimi.
ndio sasa tunataka waingie watu ambao watafanya hivyo ambavyo wewe unaviona kwamba vimeshuka, waje watubadilishie, na miongoni mwao ni wao wamechukua fomu, wanatanguliza.
Napata upara sasa tangu nasikia hivyo, sina na nywele zangu nzuri, upara unakuja habari.
Na kwa sababu Bin Zuberi kampeni bado hazijaanza, kwa hiyo tutakuja tutawasikia watu kwenye uchaguzi. Unapoingia unatanguliza ajenda, na ajenda unakuja utaeleza, bwana, ajenda yangu mimi ni hiki na hiki na hiki. Tutawasikia. Leo tukianza kusema fulani ndio atakuwa mzuri, fulani mzuri, pengine tutaanza kuwapigia kampeni. Tuwaachie wakati wa kampeni utafika.
Asante sana Amiri Mhando Mgosi. Anwari Mkama,
Naam.
natarajia nini kwa hawa waliochukua fomu na changamoto ambazo zinaikabili Yanga? Wana uzito wa kuja kuzibeba hawa watu waliochukua fomu miongoni mwao wakichaguliwa?
Kwanza uchaguzi mimi naona kuna vitu takriban kama vitatu. Cha kwanza wanachama yani watakuwa wanachokiangalia Ni kwamba mtu gani mwenye maono, mwenye vision ya kuipeleka timu. Amesema Amiri hapa, timu tunataka tuende kwenye soka la kibiashara, tubadilike. Unajua kila kitu ni mchakato, ni wenzetu wanasema transition. Tulikuwa tuna mchezaji bora wa Afrika miaka yote, wamepita Manguli, wamepita alikuwa hapa Mohamed Adolf, wamepita kina Tenga, wamepita nani, tulikuwa hatuna, lakini tumempata Samatta. Kwa hiyo ni swala, kila swala ni swala la muda. Sasa ukiangalia, wataangalia mtu mwenye vision, mwenye maono, nani ambaye anataka tupeleke timu yetu hapa. Na hiyo ndio wakati wa kampeni, wakati wa sera. Lakini cha pili mimi nachokiona ni kwamba nani yupo karibu na tunayempenda, ambaye tunafahamika kwamba wanachama wengi wanamtaka fulani. Kwa hiyo labda tuseme huyu yupo karibu, inawezekana tukimweka huyu labda atazunguka upande wa pili. Unaona? Kwa hiyo nani yupo karibu na yule ambaye wanachama wengi wanamkubali. Lakini kitu ambacho nachokiona ni kwamba umesema kwamba tunapata safu bora. Kumekuwepo na tatizo katika uongozi wa timu zetu, hata shirikisho la soka. Mwenyekiti anakuja na sera zake, wanaogombea makamu wana sera zake, si ndio? Sasa wanapokutana hapa kumekuwepo na kuna wakati na mvutano, hasa hizi klabu zetu. Kila mtu anakuja, makamu ana sera zake, huyu ana sera zake. Timu zinazokuja ni timu pinzani muda mwingine, mwenyekiti na makamu vitu viwili vinapishana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni kigumu, Yanga inabidi wakiangalie, waangalie namna gani mtu ambaye anayempata, lakini kusema kweli hatuwezi kusema bora kwa haraka haraka. Inabidi tu waangalie nani ambaye wanastahili wawachuje. Ni wote watu wa Yanga wanajulikana miaka mingi. Tusubiri nadhani tuone itakuwaje. Lakini kitu ambacho kinachosikitisha labda inawezekana ni mfumo.
Asante sana. Nikisalia kwako na swala moja, bado niko Yanga huko. Jana tumeona barua ya FIFA, barua ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Barua imesema maagizo kutoka FIFA yanaiagiza klabu ya Yanga ibadilishe jina kutoka Young Sports Club na kuwa Yanga Football Club. Napata shaka kidogo hapa. Naona nilisema awali leo kuna fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho zinakutana timu za Raja Athletic na Athletic Sports Vita, AS Vita, Athletic Sports Vita. Lakini tunaona kuna AS Roma, kuna sports nyingi hizi timu ziko dunia nzima. Ukakasi huu wa kwenye sports ya Yanga, hebu tusaidiane kidogo mimi na kabla sijakwenda kwenye mjadala.
Kwa uelewa wangu, unaposema athletic na sports club kwanza ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Ni kitu kimoja, lazima tukubaliane hapo. Na unaposema sports club unamaanisha ni mjumuiko wa michezo mingi. Lakini lazima tukiri Ulaya wamezipunguza hizi sports club. Ulaya sasa hivi FC ziko nyingi sana. Hata huko nyuma Manchester United walikuwa na timu ya cricket, yani Lancashire, yani timu zilikuwa pamoja, lakini baadaye zikasambaa. Hii Manchester United ikabaki FC, hii ikabaki. Barcelona hivyo wenyewe wana timu nzuri sana ya basketball, ni mabingwa wa Ulaya mara kadhaa, lakini nao wamezitofautisha. Barcelona FC imebaki. Sasa Benfica klabu ambayo ni Ulaya tu imebaki na sports club ni Benfica, ambayo kusema kweli bado kuna mkanganyiko na mimi mwenyewe najiuliza, lakini FIFA wenyewe hoja yao kama wameisema wenyewe wanasimamia ni mpira wa miguu, kwa sababu unaposema sports club ina maana kuna michezo mingine. Klabu zetu hizi zina michezo mingine, swali ambalo tunajiuliza hapo na hapo linapokuja. Kwa hiyo
Mimi nataka kujua tu agizo hili la FIFA. Hizi sports club na athletic zipo nyingi duniani. Athletic Bilbao, Athletic Madrid, umeona bwana, AS Roma. Hatujasikia kama kuna tamko hilo la FIFA, agizo hili ni agizo kubwa sana hili. Lingekuwa limevuma kwenye mitandao yote, vyote vya habari vikubwa.
Labda nikusaidie Bin Zuberi. Pengine nataka kuna nini, nataka kusema pengine labda mjadala wako labda una hofu kwamba inawezekana kukawa kuna hila.
Usinisaidie mimi, wasaidie watazamaji wako.
Pengine labda ungenani hivyo ili iwe nzuri kama katika nisikilize.
Usinilishe maneno, naulizia mimi niko straight to the point.
Yaani maana yangu ni kwamba hofu hiyo hatujaisikia kwenye nani, kwa maana imekuja tu pengine labda ni kwa sababu ili watu waweze yani kuusimamia uchakuwa na nguvu zaidi ya kuisimamia klabu kama hivyo, au pengine kuna watu wamefungiwa ili wewe, maana unaweza mkafungiwa kwenye football baadaye mkaja mkasema kwamba bwana sisi
Imekuja kuja kwetu tu huku. Mambo kama hayo yanaweza kuwa yanahusika kwa sababu Yanga Sports Club wanapofanya uchaguzi ni kwa ajili ya klabu yao.
sasa tufanye kitu cha
Hiyo klabu inaongoza klabu ambayo inashiriki michezo mingi. Kuna netball, kuna cricket, kuna boxing. Yanga walikuwa na boxing za kina George Sabuni, Lista Peter. Sasa ndo nauliza haya yanakuja kupata uhalali zaidi. Hayo yote unayasema wewe, lakini
nasema FIFA ni mashine kubwa fulani na inafanya kazi katika utaratibu ambao unaeleweka.
Yaani huwezi ukakurupuka tu, kitu ambacho kinafanya kazi katika utaratibu ambao unaeleweka.
Ndugu yangu Anwar Mkama, naona hii mada tuiache kwa sababu ya muungano wa kimaslahi.
Kwa hiyo nataka kukusaidia.
Najua lazima katika hili watu wa TFF mtavuta kamba upande wenu. Tuache.
Mimi nafikiri nilikuwa nakuja kuzuri kabisa bin kidogo.
Hebu tuende kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
Mtu wa TFF nani? Sasa huyu mtu wa TFF bwana.
Kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Mtibwa Sugar wanarudi kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika kwenye michuano ya Afrika baada ya kukosekana kwa muda mrefu, na kwa bahati nzuri haya ndo mashindano yao waliocheza tangu mwanzo, kombe la washindi, kombe la washindi walicheza Mtibwa na kombe la shirikisho, wanarudi tena baada ya muda mrefu.
Yeah, ushindi.
Jemedari Saidi, kama mchezaji wa zamani, mtaalamu wa mpira, mwalimu kwa maana hiyo, na pia ni administrator, hebu tuambie Mtibwa unaiona iko tayari?
Naam. Nataka niwe mkweli kidogo. Unajua haya mambo ya mpira saa zingine unaacha interest zingine zote, unatakiwa uwe mkweli ili baadaye jamii isije ikakuhukumu. Kwangu mimi binafsi, kwa maana ya mashindano ya kimataifa, haikuwa tu Mtibwa, lakini wakati wa maandalizi niliona hata Simba hawakuwa wamefanya maandalizi ambayo
Kwa sasa hivi tuzungumzie Mtibwa tu, kwenye Simba tutafika.
yangereflect kile ambacho tunakihitaji kwenye mechi za kimataifa. Sijaona Mtibwa ambayo imefanya maandalizi hasa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Maandalizi kwa maana ya kuwekeza kuanzia kwenye players, technical staff na maandalizi yale ambayo kila mtu anajua kwamba mnafanya maandalizi rasmi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Wachezaji waliopo, aina ya wachezaji waliokuwa nao, aina ya bench lililopo, binafsi naamini kwamba they can be fit kwa ajili ya ligi ya Tanzania bara kuliko mashindano ya kimataifa. Wanaweza wakafluke wakapita kwenye hatua hii wanaokwenda kucheza timu ya Shelisheli, lakini who knows hatua itakayofuata. Kadiri utakavyokwenda ndivyo utakavyocheza na timu ngumu zaidi. Kwa aina ya timu ninayoiona kutoka Mtibwa Sugar, binafsi sijawa convinced kwamba wako tayari kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini anything can happen kwenye football. Wanaweza wakafluku wakapita, lakini haimaanishi kwamba ukifuruku ukapita eti ulijiandaa vizuri au ndio mtindo mzuri au bora wa kwenda ukapata matokeo. Unaweza ukafuruku leo tu, lakini kesho ukafail. Kwangu mimi naamini kwamba nawatakia heri Mtibwa kama jemedali, nawatakia heri kama mchezaji mpira wa zamani, kama coach, kama Mtanzania kwamba tupite, kwa sababu kadri utakavyopita kwenda kwenye group stages ndivyo baadaye na sisi tutakavyoongeza timu zetu kwenye mashindano haya ya CAF. Lakini njia ni ngumu kusema ukweli.
Asante sana Jemedari Saidi. Amiri Mhando, kwa upande wako umemsikia Jemedari alivyozungumza, anasema kwamba Mtibwa hawakuwa na matayarisho, lakini wanaweza wakapita kwa sababu wanaendana na timu nyepesi kutoka Shelisheli. Ni kweli Mtibwa wanafanya na timu nyepesi, Amiri?
Ni timu ambayo nafikiri mjadala tulishaujadili siku za nyuma, ni timu ambayo haina jina kubwa, lakini pia hata mazingira ya Shelisheli shaikuwa na timu inaitwa Anse Balu kutoka huko ikafungwa hapa goli 12 na Pamba wakati huo, na si timu ambazo sio miongoni mwa timu ambazo zina majina makubwa, lakini tuliwahi kuwadharau Komoro hapa. Kilichokuja kutokea baadaye wale wa Komoro wakabadilika. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna hisia ya miaka ile kwamba Washelisheli hawako vizuri, kumbe hali wenzetu inabadilika na wameanza kujipanga vizuri. Kama alivyosema Jemedari hapa ni kwamba ni kweli timu zetu inawezekana pengine labda ni mazingira ya kiuchumi au nini katika kutafuta wachezaji ambao wanaweza kuwa na sifa kwa michuano ya mikubwa, lakini tuwaombee basi wafanye vizuri kwenye hatua hizi, pengine hatua inayofuata ile ya kuongeza wachezaji inaweza ikawasaidia mbele ya safari.
Asante sana Amiri Mhando. Anwar Mkama, kwani hii Northern Diamond ni timu ya namna gani mpaka watu wanaidharau hivi?
Si timu ndogo. Yaani unajua ukiangalia kwanza mpira wa kusini mwa Afrika unazidi kukua. Hilo lazima tukubali. Na timu hizi za kusini zinanyanyuka. Ni timu, si timu yani ina historia pana katika michuano ya Afrika, ina historia fupi na ni timu changa. Lakini pia ukiangalia nao, ukiangalia Mtibwa, hawaoni Mtibwa imefanya nini katika soka la Afrika. Kwa hiyo lazima watajiamini. Kitu ambacho mimi nakiona hii ni kwamba Jemedari na Mira wamekiongea hapa, hizi klabu ukiachilia mbali Simba, Yanga na Azam, hizi klabu nyingine huwa ndio sasa hivi kulikuwa kuna kombe la nani, kombe la Azam lipo, huwa wanajiandaa tu kuchukua kombe, lakini hawajiandai kwenda katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inakuwa ni by the way. Yaani sasa by the way katika michuano mikubwa yenye sifa, yenye fedha, inakuwa tena by the way ni kitu ambacho cha hatari sana. Lakini ukiangalia wachezaji wazawa, mimi sioni kuna shida. KCCA ya Uganda ina takriban 90% ya wachezaji wazawa wa Uganda.
Na imecheza mara mbili katika michuano ya hatua ya klabu bingwa hatua ya mtoano. Kwa hiyo Mtibwa kuwa na wachezaji wazawa si shida, shida ni maandalizi. Ndio hapo tatizo nimeliona.
Lakini maelezo ya Jemedari hayakusema kwa sababu ya wachezaji wazao.
Mimi nimeiweka tu kwa sababu na sijaongea sijajibu hoja ya Jemedari, lakini yanachukua kilichopo mtaani ni kwamba hawa jamaa hawana wachezaji.
Hapana, amesema aina ya usajili waliofanya au reflect.
Unajua tushazoea hizi timu zinazoenda huko, mchezaji yuko nani, yuko Ngoma, yuko Chirwa, ukienda Kagera MK14, lakini kuna timu ambazo zina wachezaji wazawa wameenda vile vile wanafanya vizuri. Kwa hiyo issue ni maandalizi kama alivyosema Jemedari, issue ni maandalizi, wamejiandaa.
Asante sana. Asante sana Anwar Mkama. Nini narudi kwako Jemedari Said Kazumari.
Naam.
Shujaa wa Ilulu Lindi. Jumatano kuna mchezo mwingine wa mashindano ya Afrika, Simba Sports Club wenyewe wanajiita kwenye mashindano yao, wanasema ile rekodi yao nzuri katika mashindano haya isiyofichika.
Yeah.
Wana rekodi nzuri mabwana.
Ya, kabisa.
Ni semi-finalist wa kwanza wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na pekee, wa kwanza na pekee. Ni finalist pekee wa michuano ya kikombe cha Afrika kutoka Tanzania. Kwa rekodi hizi ndugu zetu itabidi wakubali tu kwamba hawa ndio wenye mashindano yao na wanasema wamerudi.
Kabisa.
Je, wako tayari?
Ndugu zenu nani hao? Ndugu zenu nani hao wanatakiwa kukubali?
Hao hao.
Ya, ni kweli Simba jukumu kubwa, lakini nilisema mwanzo hata wao mimi binafsi si kwa ninavyoyafahamu mashindano ya Champions League yalivyo na ugumu wake, sina shaka sana katika namna ya wachezaji waliokuwa nao na technical staff, lakini niko na shaka ya maandalizi yalivyokuwa huko mwanzo. Unaweza ukasema kwamba kwa sababu wamecheza ligi sasa, na mwanzo ukiwaangalia walivyokuwa wanacheza ligi ulikuwa huoni transition au flowing ya mpira kutoka nyuma kwenda mbele, kwa maana ya kwamba ni timu ambayo inaweza ikakupa rhythm ukasema hawa watu wanaweza wakacompete kwenye Champions League na wakachukua wakafika hatua nzuri. Unajua hizo Simba unazozungumzia zimeweka hizo history. Hata Young Africa waliwahi kuingia group stages nyakati tofauti tofauti, na nafikiri ndio wamekuwa wa mwisho kuingia kwenye group stages za Afrika na wameingia mara nyingi anyway.
Na ndio wameingia mara nyingi, mara tatu.
Lakini hizo timu ukiiangalia na Yanga ya sasa unaweza kuiona tofauti ya wazi kabisa. Hiyo timu iliyocheza semi-finalist yao uliozungumzia, iliyocheza kwenye finali, na ukiangalia na Simba ya sasa hata maandalizi yao ni tofauti. Lakini bado naamini kwa sababu ya urahisi, nitaka kuweka sawa hapa. Anwari alisema kwamba hatukuwahi kuwa na mchezaji bora wa Afrika kutoka Tanzania, lakini ni baada ya kucategorize, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni wachezaji wote unagombea mchezaji bora wa Afrika, tusingempata hata kama ni Samatta asingekuwa. Wakina Adolf huko wanafanya kazi nzuri sana, lakini hawakuwa, na naamini kama wangekata vipande kama sasa, labda tungekuwa nao kutoka enzi hizo. Na sasa hivi ninachokisema kuhusu Simba ni kwamba wamerahisisha CAF, wameweka magrupu mengi, kwa hiyo ni urahisi, kwa haikuchukui hatua nyingi kabla hujafika group stages, hatua mbili ya tatu na kwenda group stages. Kwa hiyo Simba bado nawapa hiyo nafasi ya kwamba baada ya kuwa wamecheza sasa wana timu ambao wanaweza wakaiamini kwamba this is the team ikaweza ikapita, lakini unaweza ukaona wa kikosi kipana kwa maana ya idadi ya wachezaji, lakini kwangu mimi naamini hawana depth kubwa kati ya wale wanaocheza na ambao wanakaa substitute. Tuangalie mechi ya juzi, watu waliotegemea kuja kubadilisha mchezo baada ya mchezo kuwa mgumu, walioingia ni wachezaji ambao wategemei kwenye mashindano ya kimataifa. Kwangu mimi naamini hivyo. Akiwemo yule kijana mdogo alioingia kipindi cha pili, Rashid Juma.
Rashid Juma.
Kwangu mimi huwezi kuona hali imetokea kama vile ilivyotokea dhidi ya Lipuli ukamtegemea yule aje kwenye mechi ya kimataifa akubadilishie. Naamini kweli Oku hakuwepo, lakini baada ya Oku who next katika kikosi kilichocheza. Lakini mimi naamini kwamba wanaweza wakatoka hapo walipo wakaenda mbele zaidi. Wana kikosi ambacho kile kinachoanza na wachache watakaokaa substitute wanaweza wakakupa kitu, lakini flowing ya mpira wao kama timu ambayo inakwenda kucompete na kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa ya Champions League bado wana kitu cha kuimprove. Mwalimu ana kazi ya kufanya ili ya improve maeneo fulani. Na wana wachezaji experience wawa wana Juko, wana kina Boko, wakina Kagere, wakina Okwi, wanaweza wakakupa kitu, wanaweza wakaamua mechi. Na sioni kama mechi ya Mbabane ni mechi ngumu sana kwao, ingawa si wadharau Mbabane, lakini naamini katika hatua hii wanaweza wakapata kitu, ila wakipata nafasi kama hizo hawajamaliza usajili wao, Watahitaji kutoka kwenda kwenye group stages au hatua itakayofuata wakipita kuongeza nguvu kwenye klabu yao, I mean kwenye timu yao.
Asante Jemedari Saidi. Amiri Amini Aishi Manula, Erasto Nyoni na Shomari Kapombe ni wachezaji ambao wanaijua vizuri Mbabane Swallows. Bahati mbaya Kapombe hata kuwepo.
Sawa, kukosekana kwa Kapombe sio, nafikiri sio ni pengo, lakini kwa sababu tayari kuna mechi ya juzi hapo amecheza na nimemwona Erasto amecheza vizuri na pengine atakuwa amesharudi huyu Juko atakuwepo. Kwa hiyo naamini kwamba tutakuwa bado kwenye safu yao ya ulinzi ya Simba itaendelea kuwa vizuri. Lakini kama unavyosema Boko, Aishi ni watu ambao wakati ilivyokuja mwaka jana kucheza hapa wale Mbabane na wao walikuwepo, wanajua mazingira yao. Lakini kitu kikubwa ambacho nakiona sasa hivi, jana nilikuwa naangalia kwenye mtandao kama wamebadilisha kocha wale Mbabane, kama amemchukua Kina Pili. Sasa sijainani vizuri kwa maana kwamba Kina ambaye anaijua vizuri Simba kama ni kweli, niona tu jana kwenye mtandao fulani. Sasa kwa mazingira yao bado inaongeza chachu ya hii mechi. Kikubwa ambacho nataka Simba pengine wakitumie, pamoja na yote aliyozungumza Jemedari, wajitahidi sana kutumia mechi ya nyumbani, waitumie vizuri sana mechi ya nyumbani, wapate ushindi mkubwa, kwa sababu tuliona mwaka jana kilichokuwa kimewatokea Azam, walipata ushindi hapa ushindi mwembamba, wakaenda kule na malalamiko yakawa mengi kwamba wale mabwana pamoja na mambo yote wakafanya vitu vingine nje ya uwanja.
Hao walikuwa Azam Football Club ambao hawana idadi kubwa ya mashabiki. Unategemea kwamba mechi ya marudiano Simba wanakwenda wao na viongozi wao tu?
Hiyo kama mtu amezoea kwamba anakuwa yeye sio muungwana, hata mje mmejaza uwanja mzima.
Asante sana Amiri Mhando. Anwar Mkama, wachezaji kadha wa Simba kwa sasa kabisa wanaonekana wameflop. Kuanzia national team tumewaona na hata mechi za hivi karibuni kuna wachezaji Simba wameflop kama wachezaji, ingawa timu kama timu inazidi kupanda.
Napata shida kidogo Mahmudu kusema umeflop. Kuna vigezo, yani justification gani ambayo imetumika kusema umeflop msingi.
Tunaona wanavyocheza uwanjani, sina haja ya kuwataja. Kuna watu walikuwa hatari sana misimu miwili iliyopita, na wewe unajua kuna watu, kuna jina nikilitaja hapa.
Unajua unajua kiuchezaji inategemea. Ukiangalia kwa sababu Jemedari yupo na ni mchezaji amecheza kwa kiwango kikubwa, sisi tumecheza tu kutafuta hamu ya chakula jioni. Lakini kiuchezaji ni kwamba kuna mechi na mechi na kuna ile consistency sawa, ni tatizo sana kwenye timu zetu, yani tatizo kubwa sana kwenye timu zetu mwendelezo wa mchezaji kucheza vizuri kwa wakati wote huo, lakini sidhani kama ameflop. Mechi ya Lipuli tuliona game plan ya kocha Suleiman Matola ilikuwa ni ngumu sana kwa wachezaji wa Simba, na pia tumezungumzia Emmanuel huku kukosekana ilikuwa ni shida, lakini pia hata kukienda kwenye national team kuna changamoto ambazo zilitokea. Kwa hiyo bado mimi naamini Simba wana uwezo, yani naona bado wana uwezo.
Asante sana. Asante Anwar. Sekunde 30 Jemedari.
Naam.
Kuna watu wanaamini kwamba bila Okwi uipati Simba sawa sawa.
Yeah, ni imani lakini sio kweli, kwa sababu binafsi naamini, kwa mfano mwaka jana Simba ilijengwa zaidi kupitia Boko, sio Okwi. Boko ndio alikuwa focal point ya timu na ndio alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Hata ukiangalia Okwi alifunga magoli mengi 16, sio? Boko alifunga magoli 14, lakini magoli 14 ya Boko 7 aliyafunga Taifa, 7 aliyafunga viwanja vya nje. Lakini asilimia 80 ya magoli ya Okwi aliyafunga Taifa. Unaweza ukaona kwamba focal point ya Simba ilikuwa ni Boko, sio Okwi. Na Boko ndio alikuwa anafanya kazi kubwa ya kumrahisishia Okwi kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kwamba Okwi, yes, anabaki kuwa ni kipenzi, ni mtu ambaye pia anaweza akaamua kwa sababu he is more technical na skillful, lakini kwa maana ya utendaji kazi Boko yupo.
Sawa, asante. Asante sana Jemedari. Tuna sekunde 60 hapa tuzitumie vizuri kumalizia yafuatayo. Wa kimataifa mwenye uzoefu mkubwa ametoka nao Dar es Salaam Young Africans, Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, kurejea kwake kwenye kikosi cha Simba.
Haruna alikuwa majeruhi wa muda mrefu, na hata alivyorudi akawa hakuanza kwa kasi, ameanza taratibu. Kaanza kwenye mechi ya ile ya Bata Bullets sijui, afu na juzi ameingia. Kwa hiyo naamini bado Haruna ni mzoefu, anaweza akawasaidia Simba, ingawa sio kwa kucheza dakika 90, lakini mtu ambaye kwangu mimi namuona taratibu atarecover, atakuja kuwa na msaada kwa Simba.
Asante, tumalizie na hii kwako Anwar Mkama kabla tujaga hapa studio. Inaonekana kocha Aussems anapokutana na timu inayopaki basi unacheza wakijilinda anakwama.
Ni kweli inabidi angalie namna gani jinsi atakavyoweza kubadilisha mfumo, kwa sababu Simba wanajua wanacheza kuanzia nyuma mpaka mbele. Sasa unapokutana na timu inayopaki basi ni changamoto. Mzee Arsene Wenger alikuwa analia siku zote kwenye press conference kwamba hapendi huo mfumo wa kupaki basi, ni changamoto. Kwa hiyo Patrick Aussems inabidi aangalie namna gani atatumia mawinga kucheza counter attack, jinsi gani ya kupenya timu ambayo inapaki basi namna ile kama tulivyoona kwa Lipuli.
Asante Anwar Mkama. Sports AM inafikia tamati namna hii. Nilikuwa na Anwar Mkama kama nilivyomtaja hapo kutoka Mlimani Television. Katikati ni ndugu yetu, katibu wetu, kiongozi wetu chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA, Amini Mhando, ambaye pia ni mhariri wa gazeti la Spoti Leo linalomilikiwa na TSN, kampuni ya magazeti ya serikali, pamoja na Daily News na Habari Leo. Mwanzoni kabisa pale naye mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania alikuwa kiungo na mshambuliaji Jemedari Saidi Kazumari, ambaye kwa sasa hivi ni ofisa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, meneja wa kikosi cha ubingwa cha Azam Football Club na administrator pia, hali kadhalika na mwalimu. Kufikia hapa hatuna la ziada. Nikumbushe tu katika awamu ya kwanza tulikuwa na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania wa zamani Mohamed Rishard Adolph. Na kama kawaida kipindi hiki utakipata tena katika marudio baadaye Azam Sports HD, lakini pia kwenye YouTube utakipata kipindi hiki cha Sports AM. Kwa sasa nikwambie tu kwa heri, tuane jioni Azam Sports 2 katika mechi ya Kagera Sugar na Yanga.